Unajua kabisa yule mwanamke simpendi na wala hajawahi kuingia kabisa ndani ya moyo wangu. Ni maneno yalitoka kinywani mwa mume wangu wa ndoa akiwa anamwambia mchepuko wake. Kama humpendi, kwa nini ulikubali kumuoa yeye badala ya mimi? Mchepuko wake aitwa Jamila alimuuliza. Kwa sababu ni chaguo la wazazi wangu, nilimuoa ili tu kuwaridhisha wazazi wangu, ila yupo kabisa moyoni mwangu na hilo hata wewe unalijua. Nakupenda sana Jamila, wewe ndo mwanamke uliokamata moyo wangu. Kama kweli unanipenda mimi, kwa nini hutaki kumwacha huyo kichaa? Kwanza huoni kuwa anakutia aibu, maana hana hadhi kabisa ya kuwa na wewe. Ni kweli usemacho, ila nakaa naye kwa ajili ya mwanangu tu. Nivumilie mpenzi, mtoto akifikisha miaka 7 tu nitamwacha tena kwa taraka 3 kabisa. Sitaki kukaa mbali na mwanangu, sitaki mwanangu aishi maisha ya tabu ikiwa mimi baba yake nipo. Inaonekana unampenda sana mwanao, lazima nimpende na lazima nimjali kuhusu yeye. Kwa hiyo utanioa lini au ndo nitabaki kuwa mchepuko wa miaka yote? Jamani Hasani. Nitakuoa mama, vuta subira. Ni sawa tu. Mpaka majira ya saa 5 usiku mume wangu hakuwa amerudi kutoka kazini. Nilimpigia simu mara kadhaa ili kujua alipo, ila hakupokea simu zangu. Hofu ilizidi nikiamini huenda amepatwa na matatizo, ila haikuwa hivyo. Mume wangu alikuwa buheri wa afya tele na muda huo alikuwa na mchepuko wake wanapeana la. Niliendelea kumpigia simu pasipo kukata tamaa. Simu yangu ilipokelewa. Una nini wewe lakini? Mbona msumbufu hivyo? Unakata steam bana, tuache. Ni mchepuko wake ndiye aliyepokea simu. Ninamfahamu vizuri Jamila, ni mwajiriwa mwenzangu kwenye kampuni moja ambayo anaisimamia mume wangu. Yaani mimi na Jamila tunafanya kazi sehemu moja na bosi wetu ni mume wangu. Jamila, Jamila jamani. Kabla sijamaliza kuongea na Jamila alikata simu. Namfahamu vizuri Jamila na alikuwa anatembea na mume wangu. Nilishia kulia tu maskini. Nampenda sana mume wangu na baba mwanangu Walaimu. Sikujua nilipitiwa na usingizi na muda gani nilikuja kushtuka majira ya saa 9 alfajiri baada ya mume wangu kugonga mlango. Niliamka na kwenda kumfungulia. Mume wangu hakunisemesha chochote zaidi ya kuingia ndani na moja kwa moja alipitiliza mpaka chumbani kwetu. Nilifunga mlango na mimi nilimfuata chumbani huko huko. Nilimkuta amejilaza kitandani ila hakuwa amelala. Baba Laim, nilimuita mume wangu kwa sauti ya tulivu na yenye majonzi. Mume wangu hakuitikia, zaidi aligeuka, alinitazama ishara ya kuwa hataki kunisikiliza. Kwa nini unanifanyia haya? Sifai kuwa mke wako? Nilimuuliza kwa unyonge. Unaelewa kabisa wewe si hadhi yangu na nilikuoa kwa ajili ya wazazi wangu tu. Alyana, wewe ni mshamba, wewe ni maskini, una hadhi ya kuwa na mimi kabisa. Hata hivyo, nashindwa tu kukuacha kwa sababu tayari tuna mtoto na Laim bado ni mtoto mdogo. Jiandae kabisa, baada ya miaka 7 naamini mtoto atakuwa chini yangu na sheria inasema. Sikupendi na unajua hilo. Maneno ya mume wangu yaliularua moyo wangu. Ni kweli mume wangu alinioa kwa shinikizo la wazazi wake na baada ya kuolewa ndipo aligundua hilo. Nakumbuka mara ya kwanza tu kuonana na mama mkwe wangu, yani baba Hassan yule, mama alitokea kunipenda sana. Alimshawishi sana mwanaye anioe. Kilichomvutia kwangu ni namna nilivyojistiri na ukarimu wangu. Alinikazia sana mwanaye anioe, na hata baba yake aliponiona alipitisha moja kwa moja kuwa mkwe wake. Kwa hiyo Hassan hakuwa na ujanja zaidi ya kukubali kunioa, japo awali sikujua kama ananioa kwa ajili ya shinikizo kutoka kwa wazazi wake. Nilijua ni mapenzi yake tu alionayo kwangu. Baba Laim, usinifanyie hivyo. Mbona mimi sijawahi kuwa mbaya kwako mume wangu? Wapi nakosea nijirekebishe? Niambie tafadhali. Niliongea hayo huku nikiwa nalia, nimekaa chini na mume wangu alikuwa amejilaza kitandani. Baada ya kuongea hayo, mume wangu aliinuka, alinisogelea mpaka pale chini, alichuchumaa na kunitazama usoni. Unataka kujua wapi unakosea? Ndo maana hainivutii. Hassan aliniuliza. Ndiyo, niambie tu, naweza nikabadilika. Nachotaka ni amani na upendo wako. Namna tunavyoishi tunamwathiri mtoto. Jitahidi basi kuishi kimjini mjini. Alia, wewe ni mshamba sana. Kwanza kabisa uvaaji wako haunivutii. Wewe muda wote na mashungi tu, manguo marefu yamechamua kama mwamvuli, mara mabaze, yani hata kuongozana na wewe ndo maana huwa staki. Unanitia kinyaa kwa kweli. Kuvaa sketi fupi uwezi, kuvaa suruali pia uwezi.
Kuvaa topu napo uwezi, hata vigauni virefu vya kubana pia uwezi. We kila siku migagulo tu. Jamani mume wangu, Ala hapendi hivyo. Kwa hiyo wewe kila kitu unafanya kwa ajili ya Ala, si ndio eh? Unashindwa kumsikiliza mume wako kila kitu. Ala, sasa kaa hivyo na Ala wako, wenzio wakusaidia majukumu, maana unaona wewe pekee ndiye mwenye Ala. Kila kitu Ala. Upendi na kujifanya mkamilifu sana kama vile utaiona mbingu. Hebu nitolee hapo uchafu wako. Mume wangu aliyasema hayo, na baada hayo alitoa fyonzo kali sana. Mume wangu alipanda kitandani, hakujali kabisa maneno yake na wala hakujali kuhusu mimi. Kulia napo kuna muda unachoka. Basi nilibaki kuugulia tu ndani ya moyo wangu. Ni kweli huenda mimi ni mshamba sana kutokana na malezi niliyokulia. Nimelelewa kimaadili sana tangu nikiwa mdogo. Sijui kuvaa nguo, sijui kuvaa suruali bila baibui au nguo ndefu ya kuachia. Ushungi mimi ni masaa yote, labda nikiwa chumbani kwangu na wakati wa kulala ndipo naachia kichwa wazi. Sikuwahi kuona kama nina ushamba wa kiasi hicho anachosema mume wangu, kwa sababu kuvaa abaya na baibui kwa mabinti wa Kiislamu wanaojistiri mbona wanapendeza tu. Ni vile mume wangu alikuwa anapenda vinguo vya ajabu tu. Palikucha asubuhi nilikuwa wa kwanza kuamka. Hata hivyo hiyo siku baada ya mume wangu kurudi na kunitolea maneno ya shombo kibao, sikuweza kulala tena mpaka panakucha. Niliamka kwa ajili ya kumwandaa mume wangu na mimi mwenyewe kwa ajili ya kwenda kazini. Nilikuwa na dada wa kazi, ila sikuwahi kumruhusu kupika chakula anakula mume wangu ikiwa mimi mwenyewe nipo. Asubuhi nilikuwa naandaa chai mwenyewe, na kwa kuwa nilikuwa nawahi kurudi, basi nilikuwa naandaa chakula cha usiku. Baada ya kuandaa chai na kupasi nguo za kazi, nilimwamsha mume wangu kwa ajili ya kujiandaa kwenda kazini. Majira ya saa 1:30 mimi nilikuwa tayari kwa kila kitu, huku mume wangu akiwa anavaa nguo. Nilitoka mpaka sebleni, nilimkuta mwanangu Laimu ananyosha chai na dada wa kazi Irene. Nilijumuika nao mezani, nilikunywa fasti, nilikunywa chai kwa ajili ya kuwahi ofisini. Mume wangu alikuja pale mezani muda huo, mimi nilikuwa namalizia kunywa chai. Walisalimiana na mwanae. Uzuri Hassan alikuwa anajali sana kuhusu mwanae. Mie nilimaliza kunywa chai, huyo nikabeba mkoba wangu ili kwenda kazini, maana mume wangu hataki kabisa kuongozana na mimi. Ana gari ila kupanda sikumbuke mara ya mwisho ilikuwa lini. Mama, msubiri baba muende wote. Laimu aliongea hayo yote, mimi na baba yake tulimtazama. Ndio, kila siku namwacha baba, sio vizuri hivyo. Mwache tu aende, awai kazini. Hapana baba, si utampeleka na gari, atawai kazini alafu mnunulie na mama gari pia. Baba, na kuonaga na hela nyingi, afu mama umpi, mnunulie gari mama yangu na yeye aendeshe. Laimu aliongea hayo kwa sauti ya kitoto. Hassan alimtazama mwanae kwa sekunde chache na baada ya hapo alimjibu, sawa, nitamnunulia mwanangu. Ilibidi nimsubiri mume wangu, maana mtoto alikuwa amechachamaa kweli kweli siku hiyo. Yaani alitaka kuona tunaondoka wote. Baada ya Hassan kumaliza kunywa chai, tulitoka nje wote mpaka parking huko. Tulipanda kwenye gari huku Laimu akitupungia mkono. Safari ya kuelekea kazini ilianza, huku ukimya ulitawala ndani ya gari. Hassan alikuwa amenuna balaa, ni kutokana na uwepo wangu, sijui au nini. Tulifika kazini, wa kwanza kushuka nilikuwa mimi. Huyo nikaingia zangu ofisini. Hassan naye alishuka kuelekea ofisini kwake. Baada ya kuingia tu ofisini, mlango wa ofisi yake ulifunguliwa. Aliyeingia alikuwa ni Jamila. Nimekuona Hassan, naona unanifanyia mimi ni mtoto, si ndio? Kuna nini tena? Iweje leo uongozane na Alyana? Kwa nini hujali hisia zangu? Na nimeshakwambia ninapoona unakuwa karibu naye naumia. Sikuwa na namna, Laimu alitaka hivyo. Kwamba mtoto akitaka chochote huwezi kumpinga, si ndio? Kwa hiyo siwezi kusikilizwa mimi kwa sababu ya Laimu. Jamila, tafadhali. Huu ni muda wa kazi, tutazungumza baadaye. Najua unampenda mke wako, ila sawa. Jamila aliyasema hayo, alitoka ofisini kwa Hassan kwa hasira na moja kwa moja alikuja kwenye eneo langu la kazi. Pasipo kujali wafanyakazi wengine, alianza kupayuka. Alyana, achana na mpenzi wangu, kaa mbali na Hassan. Unajua kabisa umekosea wewe kwa ajili ya wazazi wake na wala sio kwamba anakupenda. Hassan hajawahi kukupenda na haitotokea akupende wewe mshamba. Wafanyakazi wote walimshangaa na wengine walianza kunongonezana. Ujue Jamila, wewe una matatizo sana. Yote unayonifanyia sijawahi kukuonyesha chuki wala kukufanyia mabaya na kuchukulia kama mgonjwa. Sikia nikwambie sasa leo.
Hasani ni mume wangu mimi, wewe ni mchepuko wake tu. Nachojua mume wangu ananipenda na ndio maana mpaka leo hii tupo wote ndani ya ndoa. Ina miaka 5 sasa. Hivi ujiulizi tu. My dear, unapoteza muda wako bure tu. Alafu mie sina muda kugombana na mchepuko, maana nishatulizwa ndani. Katafute michepuko mwenzako mgombane nao. Siku hiyo bubu niliongea. Niliongea maneno machache tu, ila yalimuuma Jamila vibaya mno. Alinyanyua mkono wake ili anipige, ila kabla hajafikisha shavuni mwangu nilidaka mkono wake tena, niliukamata kwa nguvu haswa. Niache, unaniumiza. Jamila alianza kulalamika. Amezidi, mtu mwizi alafu bado anataka kujifanya mwenye mali. Kwanza kanajishaua sana. Bora leo hali umeongea, na ningekuwa mimi hata kumpiga ningempiga. Nilimwachia Jamila mkono wake, alishia kunipa vitisho tu kibao. Sikumjali, niliendelea na kazi yangu na yeye alienda eneo lake. Muda wa kutoka kazini ulifika. Wafanyakazi tulitoka kazini, nilikuwa mimi na rafiki yangu na ni mama wa makamo mwenye miaka 41 tu. Yeye ndiye alikuwa mshauri wangu kwa mambo mengi, hasa kuhusu ndoa yangu. Hutakiwi kuwa mnyonge na pia jitahidi kuwa na msimamo. Kuhusu mavazi hapana, usibadilike kabisa. Kwangu mimi naona upo sawa. Mna mbona unaenda na wakati, unavaa nguo za kisasa japo ni ndefu. Mwanangu, mimi sivai kama wewe, ila sikushauri uache kujistiri na uanze kuvaa kihuni kama Jamila. Dini yako inasema lazima mwanamke ajistiri kuanzia kichwa mpaka miguu, hutaki kuonekana. Nimekuelewa dada, hata mimi sikuwa tayari kuanza kujizalilisha ili hali najua Uislamu vizuri. Tuliendelea kuongea huku tukiwa tunatembea taratibu. Tulifika stendi ya daladala, tuliachana hapo. Upande wa mume wangu alikuwa ndani ya gari na Jamila. Jamila alianza kumlalamikia tena. Kwa hiyo unaona unavyonifanyia sawa eh? Anajiamini kiasi gani mpaka ananiambia mimi sina akili? Amenisema mbele za watu kuwa ni mwizi wa mume wake, alafu nakwambia unanichukulia kawaida tu. Lakini Jamila, si nilisha kukataza kumfanyia fujo Alia? Najua kabisa Alia hawezi kukufanyia fujo. Ni wewe ndio uliyemwanza. Najua ulimfuata mwenzio na kumkorofisha. Yes, ni kweli, kwa sababu nakupenda na nina wivu pia. Hata kama ungekuwa wewe ungeweza. Hapo unaenda nyumbani kwako, unakula chakula chake, unalala naye kitanda kimoja na sex mnafanya. Unadhani ni rahisi tu kuvumilia? Nina wivu kupita kiasi na hilo nalijua. Ni sawa, ila naomba kuhusu Alia uniachie mimi na nitajitahidi kumheshimu pia. Ukishindwa kumheshimu basi mfuatilie, usiwe mbinafsi Jamila wangu. Kumbuka hata mwenzio anaumia kwa visa unavyomfanyia. Kama kumwacha nimekwambia nitamwacha. Shida nini mpenzi? Hassan aliongea hayo kwa sauti ya kubembeleza ili tu zogo la Jamila liishe. Ni sawa. Jamila alikubali kishingo upande. Hassan alimpeleka Jamila mpaka kwake na baada ya hapo alirudi nyumbani. Alifika nyumbani majira ya saa 2 usiku. Chakula kilikuwa tayari, alikula na baada ya hapo alielekea chumbani. Baada ya kumaliza kula, nilikaa zangu sebleni naangalia tamthilia. Mara simu yangu ilianza kuita. Mpigaji alikuwa mama mkwe wangu. Nilipokea na kuiweka sikioni. Shikamoo mama. Nilimsalimia mama mkwe wangu, aliitika kwa ugangaifu. Mama Hassan alikuwa ananipenda sana. Mara ya kwanza nilionana naye kazini, kipindi hicho nilikuwa bado mgeni kazini. Mama Hassan alikuja kumtembelea mwanae, ndipo aliniona. Baada ya kuniona alivutiwa sana na mimi. Aliona nafaa kuwa mkwe wake na mama mzuri wa wajukuu zake. Siku zilizidi kwenda tangu nifahamiane na Mama Hassan. Siku moja Hassan aliniita ofisini kwake. Niliitikia wito, nikaenda kumsikiliza bosi wangu. Nataka nikuoe uwe mke wangu. Ni maneno yaliyotoka kinywani mwa Hassan. Nilishangaa sana. Hata hivyo sikuwahi kuwa na ukaribu naye wowote tofauti na kazi. Nilijiuliza, huyu si nimesikia anatembea na Jamila? Basi sikuwa na namna zaidi ya kukubali. Taratibu zote zilifanyika tena haraka tu. Niliolewa na ndoa ya kimya kimya kwa upande wa nyumbani kwetu. Yaani nimelelewa na shangazi yangu. Upande wa kina Hassan walifanya sherehe kubwa kiasi. Basi baada ya mama mkwe wangu kunipigia simu kutaka kujua hali zetu kwa ujumla, nilimwambia tunaendelea vizuri. Vipi kuhusu Jamila, bado tu anakusumbua? Kawaida tu mama, usijali. Usijali binti yangu, nipo na wewe na kupenda Alia. Mama wa mjukuu wangu, naomba umvumilie mwanangu, japo unajua ni ngumu, ila naamini ipo siku atabadilika na atakutazama kama mke wake.
Sawa mama, usijali. Mama Hassan aliniambia mambo mengi sana kuhusu ndoa. Aliniambia kila ndoa ina changamoto zake, kila ndoa inahitaji uvumilivu, kikubwa tu heshima na kujali kuwepo. Aliniambia kwa kuwa ananijali, nakula na ananihudumia kama mke, basi niendelee kuvumilia, ipo siku Hassan atabadilika. Maskini mama mkwe wangu alijua mwanae ananiheshimu na ananihudumia kama mama mkwe, kumbe haikuwa hivyo. Hakuna cha kuheshimu wala huduma. Nilikuwa najihudumia mwenyewe kwa kila kitu, na bado alikuwa anaongea na mimi lugha kali. Ni vile tu hakuwa na mkono wa kupiga, ila alikuwa na mdomo mchafu balaa. Yani hadi nilikuwa sitamani aniongeleshe, ila kuna muda nilizidi, nilishindwa kuvumilia, nilijikuta namuongelesha ili niambulie madongo balaa. Licha ya changamoto zilizokuwa zinatokea kwenye ndoa yangu, bado niliendelea kutimiza majukumu yangu kwa mume wangu, japo hapakuwa na mapenzi kabisa. Naweza kusema tulikuwa tunaishi pamoja kwa ajili ya mtoto wetu Laim. Watoto wanapenda kuona wazazi wao wakiwa pamoja, hiyo ndo furaha yao. Watoto wanapenda amani ndani ya nyumba. Mbele ya Laim, Hassan alionyesha kunijali na kunipenda na kuona shida kunilisha chakula mbele ya Laim ili mtoto afurahi tu. Hakutaka mtoto aujue ubaya wake juu yangu. Siku zilizidi kusogea. Usiku mmoja tukiwa kitandani, Hassan aliniomba tuzungumze. Nilikaa kwa utulivu ili kumsikiliza mume wangu. Nataka nikupe talaka. Hassan aliongea hayo kwa sauti kavu isiyo na hata chembe ya mzaha. Hassan, nilimuita kwa amaki. Ya, nimeona bora tuachane, kila mtu aendelee na maisha yake. Pia uwe huru kumtafuta mwanaume atakaye kupenda. Hassan aliongea hayo, alimaanisha kile anachokisema. Ni kweli bwana, hapakuwa na haja kuendelea kubaki kwenye ndoa isiyokuwa na tija, ila kuachika sio mchezo nyie. Yaani hata kama mtu umpendi, akikuacha utaumia. Ukweli niliogopa maneno ya Hasani. Nilianza kumuomba msamaha mume wangu, kama kuna mahali nimekosea, basi nisamee bure, ila asiniache. Uje nikosea Alia, nikwambie tu ukweli. Tangu nianze kuishi na wewe, hujawahi kunikosea. Nyakati zote umekuwa mkamilifu kwangu. Naona kama tutaendelea kuishi wote, ambao utakuwa unaumia ni wewe. Sitaki niendelee kukuumiza na kubadilisha pia siwezi. Bora uende ukaishi maisha yako amani. Lakini mume wangu, mie bado nakuhitaji. Laimu bado ni mtoto mdogo, anahitaji malezi yetu wote wawili. Tusimtendee hivyo mtoto mume wangu. Hivi Alia, una akili kweli wewe? Kupenda gani huko? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Hivi unahesabia kabisa kuwa hapo na mume? Hakuna rangi niliyoacha kukuonyesha, lakini bado tu umening'ang'ania. Kwa nini hujihurumii wewe? Hassan aliongea kwa kupaniki. Sikuweza kuongea chochote tena, maana mwenzangu alikuwa ameshakasirika. Nilinyamaza ili amue atakavyotaka. Hassan aliendelea kupayuka sana. Alipochoka alivuta shuka kalala. Niliyatafakari maisha yangu, nikiachika nitaenda wapi? Kwa shangazi yangu nilipokuwa naishi kabla ya kuolewa, niliishi maisha ya tabu, masimango na utumwa. Niliona bora niendelee kumvumilia mume wangu kuliko kurudi kwa shangazi, na pia Lime bado ni mdogo, nafaa kumlinda mimi kama mama yake. Palikucha asubuhi, nilijiandaa kwenda kazini na kumwandaa mume wangu kama kawaida. Nilipohakikisha kila kitu kipo sawa, niliondoka kuelekea kazini. Huko nyuma nimemwacha mume wangu anajiandaa. Nilifika kazini siku hiyo, sikuwa sawa kiakili na hata kimwili pia. Mbona upo hivyo? Unaumwa Alia? Dada Margaret aliniuliza. Hapana, nipo sawa tu dada. Kama kuna shida niambie, nijue nikusaidie. Nifikiri kwa sekunde kadhaa nikamjibu dada Mage. Shida ipo dada, mume wangu anataka kunipa talaka, naogopa mwenzio. Niliongea hayo na muda huo nilianza kulia. Mungu wangu, kisa nini mpaka akupe talaka? Hakuna sababu dada, naona ameamua kuniacha tu bila sababu. Maskini Alia, pole sana. Yaani wanaume hawa hata sijui wanatakaga nini. Anapata mwanamke mzuri mwenye sifa zote, ila sasa anaipiga bahati teke la nyuma, alafu majuto huja baadaye. Kwa hiyo anataka kukuacha kweli? Naona yupo serious. Jamila ananivunjia ndoa yangu dada. Ni kweli, ila Jamila asilaumiwe kabisa. Kwenye ndoa ikitokea mitafaruko kama hiyo, wa kulaumiwa ni nyie wenye ndoa. Kwenye hili wa kulaumiwa ni mume wako. Mchepuko hana kosa kivile. Mume wako kashindwa kukuheshimu wewe na ndoa kwa ujumla. Hana msimamo na hajui anataka nini. Dada, nipo tayari hata Jamila awe mke mwenzangu.
lakini sio kuachika. Ukewenza sio kazi ndogo ujue. Na mbaya zaidi, mwenzio namjua alivyo na roho nyeusi kama mkaa, utaweza kweli kupambana naye? Alia, wewe bado ni binti mdogo mwenye nguvu za kupambania maisha ya mtoto wako. Usikate tamaa mapema kiasi hicho. Na kushauri kuanzia sasa, anza kuweka akiba ya pesa kwa ajili ya kesho yako na ya mtoto wako. Maisha haya hayana formula kabisa, muda wote yanabadilika. Nimekuelewa dada. Usiogope kuachika kwa mtu asiyetambua thamani yako. Tukiwa tunaendelea kwa mazungumzo, kwa mbali tulimuona Jamila anakuja. Sekunde chache alimfuata mume wangu. Nilijua kabisa ni mume wangu alimpitia Jamila. Basi Jamila alipofika eneo lake la kazi, aliwasalimia baadhi ya mashosti zake, huku mimi akiniangalia kama nyanya mbovu vile. Majira mchana nilihisi homa kali sana. Kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Nilienda ofisini kwa mume wangu kwa lengo la kumwomba ruhusa ili niweze kwenda hospitali. Sikupiga hodi, niliingia moja kwa moja. Nilikuja nikilaumu kwa nini nilienda. Nilimkuta mume wangu na Jamila wanaandaana kufanya yao. Jamila alikuwa ameshapunguza nguo za juu, amebaki na blouse tu, huku mume wangu alikuwa ameshavua shati na msuruali ameshaushusha chini, amebaki na boxer tu. Hasa ni baada ya kuniona alishtuka. Nilikuwa najua ndo mume wangu anatembea na Jamila, ila sikuwahi kuwafumania. I am sorry. Niliyasema hayo, nilitoka ofisini kwa Hassan. Niliwaacha Hassan na Jamila ili waendelee kufanya mambo yao. Nilipitia pochi langu huyo nikaondoka zangu. Niliondoka mpaka nje ya jengo la ofisi. Uvumilivu ulinishinda, nilijikuta nalia kwa uchungu huku nikiwa natembea. Alia, Alia. Nilisikia sauti ya Hassan ananiita. Niliongeza mwendo, sikutaka kuzungumza naye chochote kwa wakati huo. Hassan alikimbia kwa spidi mpaka alinifikia. Alinishika mkono wangu. Kabla sijageuka nilifuta machozi. Sikutaka ajue kama nilikuwa nalia. Unaenda wapi sasa? Hassan aliniuliza. Nilimgeukia, alivyoona macho yangu alijua moja kwa moja nilikuwa nalia. Inatosha sasa Hassan. Tafadhali niache niende. Ni muda wa kazi huu. Iweje unatoka bila ruhusa ya bosi? Au umechoka kazi eh? Sema kama umechoka nikuondoe kazini. Nilimshangaa Hassan, ni mwanaume wa aina gani jamani? Kwa nini ananifanyia haya yote? Sikutaka tena kumwambia kama naumwa. Nilitia amri yake nikarudi ofisini, japo kweli sikuwa sawa kabisa kiafya. Kichwa kilikuwa kinaniuma na nilihisi mwili kukosa nguvu kabisa. Nilirudi ofisini, dada Mage alishangaa baada ya kuniona. Mbona umerudi? Si unatakiwa kwenda hospitali Alia? Usijali, nitakuwa sawa dada. Ina maana bosi amekuzuia kuondoka? Maana alipita hapa kuniuliza uko wapi, nikamwambia umeondoka sasa hivi. Alitoka nje huku anakukimbilia. Tuache hayo dada, tuendelee na kazi, sawa eh? Sawa. Kadri muda ulivyozidi kusogea, hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Nilijitahidi kujikaza, lakini nilishindwa. Nilipoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, taarifa zilimfikia Hassan. Alinipeleka hospitali akiwa ameongozana na dada Mage pamoja na Jamila. Walinifikisha hospitali, nilianza kupatiwa matibabu haraka. Hassan alikuwa amekaa benchi kwa unyonge sana, huku yuko mbali na kimawazo. Jamila naye alikuwa ametulia, anawaza yake kichwani. Dada Mage yeye hakuwa na utulivu kabisa. Jamila alimsogelea Hassan kwa ukaribu na kumshika bega. Usijali, atakuwa sawa tu. Najua umempenda sana mke wako, ndio maana una la. Jamila aliongea hayo, ni zaidi hakupenda kabisa Hassan anilete hospitali. Wakati mwingine tumia akili na sio miemko Jamila. Alia ni mke wangu na ni watoto wangu. Anapopata na matatizo, mimi ndio nitaulizwa na mimi ndio wa kumsaidia. Haijalishi niwe nampenda ama simpendi. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo, mara dokta alitoka na wote walimfuata. Hassan alimuuliza daktari yangu. Hayupo vibaya sana, ni malaria tu na msongo wa mawazo. Mgonjwa na msongo sana wa mawazo, na akiendelea kuwa hivyo, hiyo hali itamuathiri. Anaweza hata kuchanganyikiwa au kupata maradhi kama au ugonjwa wa moyo au presha, vidonda vya tumbo na kadhalika. Kwa hiyo ni juhudi za kifamilia kuhakikisha wanamweka sawa na anarudi katika hali ya kawaida. Dokta aliongea hayo na baada ya hapo aliwaruhusu waingie kuniona. Wote watatu waliingia kuniona. Baada ya kuwaona Jamila na Hassan, niligeuka pembeni, ishara sitaki kuwaona kabisa. I am sorry Mama Rahim. Hassan aliongea hayo kwa sauti tulivu na nilisikia vyema, ila bado sikutaka kuwatazama. Bosi, bora muache kwanza, mimi nitamwekea uangalizi na nitakujulisha hali yake, Dada Mage alimwambia Hassan. Tuondoke kama hutaki, Jamila alimshika mkono. Wote wakatoka nje, hao wakaondoka zao. Pole mdogo wangu, usijali, nitakuwa sawa tu dada. Haya ni mapito tu, nilimweleza dada Mage nilivyomfumania Hassan na Jamila. Lakini Alia, si bora uombe talaka ukaendelee na maisha yako. Kama huna pa kuishi, mimi nipo tayari kukustiri nyumbani kwangu kuliko kuendelea kuishi na haya maisha. Muone huruma Rahim, bado anahitaji uwepo wako na hali yako ilipofikia si nzuri kabisa. Ni kweli dada usemacho, ila Rahim bado ni mdogo sana, anahitaji malezi kutoka kwa wazazi wote wawili. Namchukia sana Hasani, nimemtoa moyoni mwangu kabisa. Nitaendelea kuishi naye kwa ajili ya mwanangu tu, ila kuanzia sasa simsumbui kama mume wangu. Niliongea hayo kwa kumaanisha kabisa na kwa sauti ya ujasiri, mpaka dada Mage alinishangaa, maana hakuwahi kuniona katika hali kama hiyo. Majira ya usiku saa 3 hivi niliruhusiwa kutoka hospitali. Dada Mage alikuwa ameshawasiliana na Hassan kabla, hivyo alinifuata hospitali. Tulirudi wote nyumbani. Nilikuwa kimya sana, sikutaka kusemeshana na Hassan kabisa. Hali ya mimi kuwa kimya, hata Hassan pale aliponisemesha sikumjibu, ilimpa hofu sana. Hakuwahi kuniona katika hali hiyo. Alizani labda nimeanza kuchanganyikiwa kama alivyosema dokta. Nilipitiliza moja kwa moja chumbani huko, nilipanda kitandani, nilijifunika shuka gubi kabisa. Nilianza kulia. Nilikumbuka tangu siku ya kwanza naajiriwa na Hasani mpaka na siku tunafunga ndoa. Yote hayo yalinifanyia ndani ya ndoa. Hapo sasa nilinyosha mkono juu na kusema na moyo wangu, huyu sio mwanaume wa maisha yangu, sifai kuendelea kuumia kwa ajili yake. Baada ya kukubaliana na moyo wangu sasa, niliamka hapo kitandani, nilibeba shuka moja na mto huyo, nikatoka chumbani kwangu. Muda huo Hasani sijui alikuwa wapi. Nilienda moja kwa moja chumbani kwa mwanangu Rahim. Nilimkuta amelala mwenyewe. Nilipanda kitandani kwa mwanangu nililala. Hasani baada ya kuingia chumbani akiwa amebeba bakuli la supu hakunikuta. Alipoangalia kitandani alihisi kitu. Alitoka chumbani, alikuja moja kwa moja chumbani kwa Rahim. Alishangaa baada ya kunikuta nimelala na mwanangu. Alinitazama kwa muda mrefu, nafsi yake ilianza kumsuta. Alijikuta tu anajiona kwenye makosa makubwa sana. Aliweka bakuli la supu kwenye meza ndogo chumbani kwa mwanangu. Alitusogelea pale kitandani, alitufunika shuka vizuri na baada ya hapo alitoka. Sikuwa nimelala usingizi. Baada ya kuona mlango ulifunguliwa, nilijifanya nimelala. Basi baada ya Hasani kutoka, niliamka na kukaa kitako kitandani. Nilipotazama pembeni yangu, niliona supu kwenye bakuli. Palikucha asubuhi, niliamka ili kujiandaa kwenda kazini. Nilitoka chumbani kwa mwanangu majira saa 1 kasoro asubuhi. Nilielekea chumbani kwangu huko, nilimkuta Hasani bado amelala. Nilichukua nguo zangu, nikaelekea chumbani kwa mwanangu. Huko nilijiandaa, nilipokuwa tayari, nilitoka paka sebleni. Nilimkuta dada wa kazi anafanya usafi. Alishanizoea mimi ndiye mpishi wa breakfast na ni kwa ajili ya mume wangu sana. Sasa siku hiyo ilikuwa tofauti. Alinisalimia kwa heshima. Baada ya hapo nilimwambia akaandalie chai, mimi nawahi kazini. Niliondoka nyumbani kuelekea kazini. Huku nyuma Hasani aliamka majira ya saa 2. Muda huo ilitakiwa awahi kazini, yeye ndo kwanza alikuwa anaamka. Alishazoea mimi kumwamsha kila siku, na akiamka anakuta nimemwandalia kila kitu, ila siku hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa. Hata hivyo alijua huenda bado nimelala kwa sababu ni mgonjwa na hata kazini sitoenda. Kumbe mwenzie nilishafika kazini zamani tu. Kabla kuanza kujiandaa, alikuja chumbani kwa Rahim kwa lengo la kunijulia hali, ila kunikuta. Alitoka mpaka sebleni pia kuniona. Alielekea jikoni, akajua labda nitakuwa huko naandaa breakfast, ila alimkuta dada wa kazi. Mama Rahim yuko wapi? Ameenda kazini. Nini? Kaondoka muda gani? Muda mrefu na anaweza kuwa ameshafika. Hasani alielekea chumbani kwake huko, alijiuliza maswali mengi. Inawezekana vipi niende kazini na umwa? Basi alipaniki sana. Alianza kujiandaa haraka haraka. Alipokuwa tayari aliondoka nyumbani. Alifika kazini, macho ya wafanyakazi wote yalikuwa kwake. Bosi kimemlamba siku hiyo. Msikilizaji, na imani unafikiria kisa kizuri sana hiki na ni kitamu kweli kweli. Uondo huu unaupata ni hapa hapa Kijiji cha Hadithi. Basi usikose kunicheki WhatsApp namba 07 68 62 61 62. Ya, hiyo ni nambari yangu ya WhatsApp. Unaweza kunicheki na tukaendelea kubonga.
Basi tuendelee na kisa chetu. Macho ya wafanyakazi yalikuwa kwake, walimtazama Hassan na wengine uvumilivu uliwashindwa. Walibwana na kicheko, alijikuta wanainamia meza zao na kuangua kicheko chini kwa chini. Mie nilibaki na mshangaa tu. Alikuja mpaka kwenye eneo langu la kazi, alisimama mbele yangu. Nikusaidie nini bosi? Nilimuuliza kwa utiifu. Kwa nini umekuja kazini? Aliniuliza kwa sauti kavu. Nilijua kabisa amechukia. Ilikuwa ni lazima nije kwa sababu sikuwa na ruhusa yoyote. Hata hivyo, nipo sawa kwa sasa, usijali bosi. Hivi Aria, una akili kweli wewe? Hassan alianza kupaniki. Nilijua hapo kinachofuata ni kuvuliwa nguo mbele za watu. Yaani ningetukanwa mpaka basi. Ilibidi dada Mage aingilie kati. Bosi tafadhali, naomba upunguze jazba. Hapa si mahali pake, please. Dada Mage aliongea hayo kwa sauti ya kumsihi. Hassan aliondoka kuelekea ofisini kwake kwa hasira, ndipo wafanyakazi walipopata uhuru wa kucheka sana. Walicheka sio poa, mpaka Jamila alichukia sasa. Japo hata yeye mwanzo alikuwa mojawapo katika watu wanaoshangaa muonekano wa bosi. Leo sijui bosi imekuwaje huwi? Na tai upande, sijui nani kamfunga. Mfanyakazi mmoja aliongea hivyo na mwingine alidakia na yeye. Si bora tai shogangu, umeona vishikizo vya shati? Na hilo shati lenyewe sasa. Shati limekunja balaa, vifungo vimepishana sasa. Yaani leo bosi kaamua kutuvunja mbavu walai. Na viatu amesahau. Mmeona rangi ya nguo na viatu alivyovaa? Hii leo ni kali aisee. Nyie endeleeni kuongea tu, mkimaliza mtakaa kimya. Nililetewa taarifa kuwa naitwa ofisini kwa bosi. Nilienda kumsikiliza bosi wangu ananitia nini. Baada ya kuingia ofisini kwa Hassan, Hassan aliniamuru nikae moja ya sofa hapo ofisini. Nilitia amri, nilikaa sofani. Umekunywa dawa? Hata hivyo nipo sawa. Na kuuliza tena, umekunywa dawa? Hapana. Chakula hicho mezani ule. Baada ya hapo unywe dawa. Nilikuja nazo. Hassan aliongea hayo huku akiwa anachezea simu yake. Kama ni chakula ni chakula, naweza kunywa dawa tu. Nilichukua dawa, nilikunywa. Nilipotaka kutoka ofisini, Hassan alinistopisha kwa kuzungumza. Kama umekula kweli, basi kibebe hicho chakula ukakimwage. Alafu nahitaji amani kati yetu. Unazungumzia amani gani Hassan? Nimekubali kuwa mzazi mwenzio na nimekubali kuwa mfanyakazi wako, ila sipo tayari kuwa mke wako tena. Na kama utaamua kuniacha nipo tayari kwa hilo. Nilimjibu Hassan, nikatoka ofisini. Nje ya mlango nilikutana na Jamila. Ni dhahiri alikuwa ananisikiliza mazungumzo yetu. Hongera, umejitambua sasa. Jamila aliniambia hayo. Sikutaka kuwa mdhaifu tena. Nachoamini hujanikomoa zaidi, mmeniongezea hatua. Huyu Mungu hajawahi kuacha watu kama nyie salama. Malipo ya ubaya ni aibu. Nimekuachia Hassan kiroho safi, na kuanzia sasa muwe na huru na mambo yenu, ila heshima ifuate mkondo wake. Ila kaeni mkijua malipo mabaya ni hapa hapa duniani. Wow. Asante kwa kuniachia Hassan wangu. Sikutaka kuendelea tena kuongea na Jamila. Niliondoka eneo hilo, nilirudi sehemu yangu ya kazi. Siku zilizidi kukatika, sikutaka kabisa kushughulika na Hasani. Na chumba nilishamuama. Kazini alikuwa anajiandaa mwenyewe, nguo alikuwa na pasi dada wa kazi. Sikuwa mpishi wa chakula, yani niliamua kuishi maisha yangu na mwanangu. Amerudi nyumbani, hajarudi simuulizi. Amekula, ajala, atajua mwenyewe. Kuishi maisha kipuuzi na mtu aliyekuwa mwiba ndani ya moyo wako inasaidia kwa kiasi kikubwa amani ndani ya moyo wako. Nilijikuta naanza kuwa na amani na nuru ilianza kuniangazia usoni mwangu. Siku moja mama mkwe wangu alinitafuta, aliniambia wanasafiri mkoani. Niliwatakia safari njema. Wakwe zangu walikuwa wananipenda sana, lakini haikufanya mtoto wao anipende wala kuniheshimu. Kweli aliyasema bora upendo na mume kuliko kupendwa na wakwe. Alikuwa sahihi kabisa. Maisha yaliendelea huku ndani ya nyumba pakiwa na mvurugano mkubwa kati yangu mimi na mume wangu. Ilifika kipindi Jamila alikuwa anakuja kulala nyumbani, chumba nilichokuwa nalala mimi na mume wangu. Siku moja majira ya jioni, nikiwa njiani kurudi kutoka kazini, nilipigiwa simu na dada wa kazi kuwa mtoto ameanguka ghafla na anamtikisa lakini haamki. Nilihisi kuchanganyikiwa. Nilimpigia simu mume wangu kumpa taarifa, ila simu iliita pasipo kupokelewa. Nilikuwa nimepanda daladala ili nilazimu nishuke nikodi bodaboda ili niwaishe kufika nyumbani, huku nikiendelea kumpigia simu mume wangu. Hassan alipokea simu. Nilipomwambia tu kuwa nyumbani kuna matatizo, kabla sijaongea matatizo gani, Hassan aliniambia kuwa hataki usumbufu, yupo na Jamila wake.
Nilifika nyumbani kweli, hali ya mtoto ilikuwa mbaya, japo alikuwa neema kwa mbali sana. Mimi na dada wa kazi tulimpeleka mtoto hospitali. Haraka mtoto alifanyiwa vipimo. Baada ya vipimo aligundulika kuwa utumbo umejikunja tumboni kwake. Kwa hiyo anatakiwa kufanyiwa upasuaji haraka ili kuyanusuru maisha yake, na tukichelewa tu basi atatuacha kwenye uso wa dunia. Hospitali tulioenda ni ya kulipia, lazima kwanza ufanye malipo ndipo upate tiba. Na zaidi tatizo la mwanangu lilikuwa kubwa, gharama ya tibabu ilikuwa juu sana. Nilijaribu kumpigia tena mume wangu ila kupokea simu mpaka inafika majira ya saa 2 usiku sikupata msaada wowote wa kifedha. Niliwatafuta wakwe zangu kuomba kunisaidia. Wakwe zangu walikuwa mbali na huduma za benki na pesa kwenye simu hawakuwa nazo. Iliyopo mkononi ni kiasi kidogo, na muda huu ulikuwa ni usiku. Vijijini wanawahi kufunga huduma za wakala, ila walihangaika mpaka walifanikiwa kunitumia 200,000, huku Hassan alikuwa hapatikani kabisa. Yaani alizima simu ili tusimsumbue na mpenzi wake. Ilibidi nimtafute Dada Mage. Dada Mage alikuja hospitali muda mchache tu tangu nimtafute. Alinitolea pesa kiasi kadhaa na niliyokuwa nayo mimi niliongeza, ilifika nusu ya pesa ya matibabu. Saa 4 usiku bwana, ilibidi tumfuate dokta ofisini tukamlilie amsaidie mwanangu, huku wakwe zangu wakiwa sambamba na mimi. Dokta alikubali, matibabu yalianza. Usijali, mtoto atakuwa sawa tu. Dada Mage alikuwa ananifariji, ila akili yangu mimi haikuwa hapo kabisa. Niliendelea kumpigia mume wangu pasipo mafanikio, hakuwa anapatikana. Ilibidi nitafute namba ya Jamila kwa wafanyakazi wenzetu. Tulifanikiwa kumpata namba ya Jamila. Ilikuwa ni majira saa 5 usiku. Tumempigia simu Jamila. Simu ya Jamila iliita, muda kidogo akapokea. Naongea na nani? Ni mimi Jamila, naomba umwambie Hasani mtoto anaumwa na yupo vibaya sana. Muda huu yupo hospitali. Mwanamke uishiwi visa wewe. Hebu tuache bwana tulelaa. Mtoto asiwe sababu ya sisi kushindwa kufanya starehe zetu. Kwanza Hasani amelala muda huu. Anakoroma tu hapa, amechoka na utundu wangu wa kitandani. Pambana na huyo kunguni wako. Jamila aliongea hayo na baada ya hapo alikata simu na kuzima kabisa, maana tulipomtafuta tena hakupatikana. Usijali, kama ni hela itapatikana tu hata kesho, ondoa shaka kabisa. Acha niwasiliane na mdogo wangu nijue anatusaidiaje. Dada Mage alimpigia simu mdogo wake wa kiume, ninamfahamu na nilishawahi kumuona mara moja nilipoenda kwake kumtembelea. Nipo vibaya, ila nitajitahidi kesho niweze kufika hapo hospitali. Tutajua tunafanyaje. Msiwaze kwa hilo, na wahakikishia hela itapatikana na mtoto atakuwa salama. Mdogo wake dada Mage aitwaye David aliongea hayo. Kidogo nilipata matumaini, japo sikuwa na raha kwa hali ya mwanangu. Nilimwambia Irene arudi nyumbani, nilibaki hospitali na dada Mage. Majira ya saa 8 usiku tayari mwanangu alifanyiwa upasuaji, ila hali yake ilikuwa mbaya sana. Hali ya mtoto ni mbaya sana, zidisheni dua, japo tumejitahidi kumpa huduma bora. Naweza kumuona mwanangu dokta? Hapana, kwa sasa hauruhusiwi mtu yoyote kumuona. Naombeni muwe na utulivu kidogo, mtamuona asubuhi panapo majaliwa. Kauli za dogo zilinikatisha tamaa kabisa. Nilijikuta namlilia mwanangu. Usilie Alia, unamchulia mtoto. Laima atakuwa sawa tu kwa uwezo wa Mungu. Dada, kwa nini yote haya yananitokea mimi? Nimekosea wapi mimi? Nimemkosea Mungu wapi eti? E Mungu wangu, mtazame mwanangu. Niliongea hayo huku nikiwa nalia. Usiseme hivyo mdogo wangu, unamkufuru Mungu, sio vizuri jamani. Haujui tu dada, hujui moyo wangu ulivyo na maumivu makali. Mwanangu ndiyo mfariji wangu na ndiye furaha yangu. Nampenda mno Laim kuliko kitu chochote. Sitamani kuona mwanangu anateseka wala kupata shida. Leo hii mwanangu akiwa bado mdogo ameshachanwa tumbo kweli. Naumia dada yangu. Najua unaumia kipenzi, ila jikaze, mtoto atakuwa sawa tu. Mungu wetu ni mwingi wa rehema na neema. Dada Mage alifanikiwa kunituliza. Mpaka panakucha saa 11 alfajiri sikuwa nimepata hata rep ya usingizi. Mama mkwe wangu alinipigia simu na kuuliza hali ya mtoto. Nilimwambia bado hayupo vizuri na pia Hassan bado hajapatikana mpaka muda huo. Walisema inabidi waje kwa usafiri wa ndege. Baada ya kumaliza kuongea na mama, alimwambia baba, walikubaliana warudi kwa ajili ya mjukuu wao. Walipanda ndege kurejea jijini. Majira ya saa 12 dada Mage alimpigia simu mdogo wake kuwa wanakuja hospitali na mpaka muda huo sikuruhusiwa kumuona mwanangu. Kila nilipomuuliza dokta hali ya mwanangu, aliniambia tu nipunguze pressure, mtoto anaendelea vizuri, ila bado yupo chini ya uangalizi wa dokta. Saa 2 kasoro asubuhi David alifika. Alikuwa ameongozana na rafiki yake wa kiume. Alitutambulisha kwa rafiki yake. Rafiki yangu wa damu anaitwa Mr. Mail. Amejitoa kumalizia deni la matibabu lililobakia. David aliongea hayo. Maili alinipa mkono wa pole. Asante kaka, nashukuru kwa kujitolea kwa ajili ya maisha ya mwanangu. Watu kama wewe ni wachache sana. Mungu akuzidishie mara mia kwa kila hitaji la moyo wako. Niliongea hayo kwa sauti tulivu iliyo na majonzi ndani yake. Amin, usijali my dear. Tukiwa tunaendelea na mazungumzo, David alikuwa anahoji tatizo la mtoto wangu, maana ni mdogo sana ila amepata shida kubwa. Wakwe zangu walifika eneo hilo wakiwa mkuku mkuku, huku Mail alikuwa tayari ameenda kufanya malipo ya deni. Tulisalimiana na wakwe zangu huku akinipa pole. Muda huo dokta alitoka kwenye chumba alicholazwa mwanangu. Wote tulimfuata. Niambie dokta, mwanangu anaendeleaje? Nilimuuliza dokta kwa kupaniki sana. Maili naye alifika eneo hilo baada ya kufanya malipo. Dokta badala ya kujibu alitoa kitambaa kwenye mfuko wa suruali yake. Alinifuta jasho usoni kwanza. Kijana, naomba nifuate ofisini tuzungumze kwanza, dokta alimwambia ya huyo David. Upande wa nyumbani, majira ya saa 2 asubuhi, Hassan alirudi nyumbani, alimkuta dada wa kazi, ndipo alimpa hizo taarifa za mtoto kuumwa na yupo kwenye hali mbaya. Alijikuta anaishiwa nguvu, alikaa kwenye sofa hapo hapo sebuleni. Dada alikupigia sana simu jana usiku, ila ukupokea mara moja na ukakata. Baada ya hapo ulizima kabisa. Mtoto alikuwa anahitaji msaada wa haraka, maana hali yake ilikuwa mbaya sana. Hata hivyo, ilipatikana pesa kidogo, alifanyiwa upasuaji na baada ya hapo mimi niliondoka mpaka sasa sijui nini kinaendelea huko. Aileen aliongea hayo na ni kama vile alikuwa anamlaumu Hasani. Wapo hospitali gani? Amana. Muda huo Hasani aliondoka mbio mbio kuja hospitali. Upande wa hospitali, baada ya dakika kadhaa, David alitoka ofisini kwa dokta. Alikuwa mnyonge sana. Nini kinaendelea? Baba mkwe wangu alimuuliza David. Mtoto ametuacha, David alijibu kwa sauti ya chini sana, ila ilipenya vizuri kwenye ngoma za masikio yangu. Nini? Unasema mtoto ametuacha? Ametuachaje achaje yani? Niambie mwanangu, amepata na nini? Niliongea hayo kwa kupaniki sana. Laimu hayupo tena kwenye uso wa dunia. Mwanga wa milele umwangazie. David aliyasema hayo kwa sauti ya majonzi. Nyie, mwili wangu wote uliishiwa nguvu kabisa. Nilipotaka kuanguka, Maili alinidaka, alinikalisha chini. Kilichofuata hapo ni kilio tu. Mwanangu, umeniacha kweli? Umeniacha na nani mwanangu? Wewe ndio furaha yangu Lahimu wangu. Wewe ndio mfariji wangu. Nililia kwa uchungu sana. Mage alichukua jukumu la kunibembeleza, ila ilikuwa kazi bure tu. Mama mkwe wangu naye alikuwa analia, mume wake alikuwa anambembeleza kwa mbali. Tulimuona Hassan anakuja eneo hilo. Alitufikia na alisogea kwa mama yake na kumuuliza, "Mama, niambie mwanangu anaendeleaje eti baba?" Hassan aliuliza kwa wenge. Alipokea kibao kimoja kitakatifu kutoka kwa baba yake mzazi mpaka alianguka chini. Hassan alinifuata mimi kuniuliza, "Mama Laimu, eti mtoto anaendeleaje?" Uulizaji wake ulikuwa wa uoga, sikuweza hata kumjibu, nilikuwa nalia tu. Ndipo David alimfuata Hasani, alimshika mkono na kusogea naye pembeni. "Bro, samahani, mtoto wako ameshalala, hatoamka tena. Dokta anasema alichelewa kupata matibabu. Nadhani kama angepata matibabu ya haraka angekuwa hai." Hasani baada ya kusikia maneno hayo alijikuta anaishiwa nguvu. Alikaa chini, alianza kulia kwa majuto huku akimuomba msamaha mtoto wake. "Nisamee mwanangu Lahimu, nisamee sana mimi baba yako. Nimeshindwa kukupambania." Baada ya kumuona Hassan analia kwa uchungu, nilijifuta taratibu mpaka alipokuwa amekaa Hasani. Nilisimama mbele yake, niliongea kwa uchungu. "Naweza kusema wewe ndio sababu ya kifo cha mwanangu. Labda ungewahi kutoa pesa, huenda mwanangu angepona. Japo ni mipango ya Mungu, haina makosa. Hasani, umemfanya Jamila kuwa bora zaidi kwenye maisha yako kuliko wengine wote. Laimu ameondoka kwenye uso wa dunia na wala sitokuona tena mwanangu. Ni kweli mimi ni maskini kama unavyopendaga kuniita. Umaskini wangu umeshindwa kuokoa maisha ya mtoto wangu. Laiti ningekuwa najiweza kifedha, mwanangu ningekuwa nacheka naye muda huu. Hali ya mimi nimeacha mkiwa la Laimu wangu. E Mungu, nitazame na mimi, umenipitisha kwenye hii barabara ya kusongwa na miiba." Niliongea hayo kwa uchungu sana, Huku zikiwa ninalia. Hassan alipotaka kunishika nilimkwepa kwa kusogea nyuma na kuchukia Hasani. Wewe ni katili, huna huruma, huna hutu, wala hujawahi kuwa mwema kwangu. Niliendelea kuongea hayo kwa uchungu huku nikiwa nalia. Taratibu macho yangu yalianza kupoteza nuru. Nilidondoka chini na kupoteza fahamu. Sikujua nini kinaendelea baada ya hapo. Nilikuja kushtuka, nilijikuta nipo hospitali. Pembeni yangu alikuwepo dada Mage, maana alishakuwa zaidi ya ndugu kwangu. Hakutaka kuondoka kando yangu kwa hali niliyokuwa nayo. Unajisikiaje kwa sasa? Dada Mage aliniuliza baada ya kuamka. Naona nipo sawa dada, nilimjibu kwa sauti ya unyonge. Jikaze mdogo wangu, japo najua inauma, ila tunafundishwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu atakupa mwingine, japo pengo huwa rizibiki. Mimi nipo bega kwa bega na wewe. Nashukuru dada kwa kunijali. Mwanangu anazikwa saa ngapi? Saa 10 jioni. Ni sawa. Taratibu machozi yalianza kunitiririka mashavuni. Dada Mage hakuchoka kunibembeleza. Majira ya saa 7 mchana niliruhusiwa kutoka hospitali. Alikuja David na rafiki yake Mairi kutufuata. Tuliongozana wote mpaka nyumbani kwa Hasani. Tulipokelewa na vilio vya ndugu na jamaa na marafiki, wakiwemo shangazi yangu na familia yake kwa ujumla. Saa 10 jioni mwanangu alizikwa. Ni kama masiara eti Laimu wangu sitomuona tena. Aliondoka ghafla tu mwanangu. Mshumaa ulizima. Basi baada ya mazishi yalifuata matanga. Baada ya ndugu jamaa na marafiki waliendelea kubaki na sisi familia kwa ajili ya kuomboleza. Dada Mage na wadogo zake walikuwa sambamba na mimi, hawakutaka kuniacha. Huku mama mkwe wangu naye alikuwa karibu sana na mimi kunifariji, na pia shangazi yangu alikuwa mwema kwangu kwa ajili ya msiba, sijui au alibadilika jumla. Siku ya tatu ya matanga tulifanya dua, na baada ya hapo ndugu na jamaa na marafiki walitawanyika na walituacha wanafamilia tu, yani wakwe zangu na wadogo zake na Hasani pia. Majira saa 10 jioni niliwaomba familia tuzungumze. Walitii wito wangu wote, akiwepo Hasani mwenyewe, na kipindi chote cha msiba Hasani alikuwa mdogo, maana watu wengi walimlaumu yeye ndiye chanzo. Baada ya kukusanyika wote kwa pamoja, nilianza kuzungumza. Kwanza naombeni mnilie radhi kama nitawakosea. Baba na mama mtanisamehe bure. Zungumza tu mwanangu, tupo tayari kusikiliza kwa kila utakachozungumza. Baba alinipa uhuru wa kuzungumza. Nyakati zote nilizoishi na Hasani sikuwahi kuwa mzuri kwake, licha ya kuwa mke mwema, ila haikusaidia. Mama, unadhani unajua changamoto nilizozipitia kwenye hii ndoa ya mateso, na chanzo ni mchepuko wa Hasani. Najua mnanipenda sana wazazi wangu, na ndio maana mmekuwa upande wangu kwa kila kitu, ila mtoto wenu hajawahi kunipenda. Mlilazimisha tu ndoa. Mimi sikuwa mwanamke wa hadhi yake. Mama, ilifika wakati nilikubali kuendelea kuishi na Hasani kwa ajili ya Rahim tu. Humu ndani tuliishi kama maadui. Hassan ameanza tabia ya kumleta Jamila humu ndani, wanalala mpaka asubuhi na mimi Rahim tupo humu tu. Hilo sikuwahi kuambia, ila ndo hali tuliofikia. Nimeamua kuondoka kwenye maisha ya mtoto wenu kwa sababu sina ninachokifanya niendelee kuwepo tena kwenye maisha yake. Nawashukuru kwa upendo wenu na naombea umri mrefu zaidi, na naamini bado mtaendelea kuwa pamoja na mimi japo sitokuwa karibu nanyi tena. Niliongea hayo kwa sauti ya majonzi huku machozi yanatiririka mashavuni mwangu. Niliinuka niende chumbani huko nikusanye nguo zangu, viatu na pachi. Nilitoka chumbani. Wote hawakuamini kama nipo serious kwa hicho ninachokifanya. Mama alipotaka kunizuia nisiondoke, baba alimnyamazisha. Hassan alisimama ili anifuate, alizuiliwa pia na sauti ya baba yake. Imetosha Hasani, mwache binti wa watu aende tu. Niliondoka nyumbani kwa Hasani, sikujua naenda wapi. Nilifika barabara kuu ya stendi ya magari, nilikaa hapo stendi. Wazo la kumpigia dada Mage lilinijia. Niliona yeye ndo mtu pekee anaweza kunisaidia kwa wakati huo. Nilitoa simu yangu kwenye mkoba, nilimpigia dada Mage. Niambie mdogo wangu, unaendeleaje huko? Dada, nipo stendi muda huu. Naomba msaada wako. Upo stendi ya wapi? Nilimwelekeza dada Mage nilipo. Aliniambia nimsubiri kidogo atanipigia. Dakika kadhaa dada Mage alinipigia simu. Nilipokea na kuiweka sikioni. Nimeongea na David, amesema nakufuata muda huu. Nimemwambia akulete kwangu. Nimeshindwa kuja mwenyewe kwa sababu muda huu napika mdogo wangu. Hakuna shida dada yangu. Nilikaa pale stendi kumsubiria David anifuate. Baada ya nusu saa David alifika eneo hilo na bodaboda. Tulisalimiana na baada ya hapo Nilipanda kwenye bodaboda, safari kuelekea kwa dada ikaanza. Nilifika nyumbani kwa dada Mage, alinipokea vizuri kwa uchangamfu. Tayari ilikuwa ni saa 2 usiku. Alitenga chakula mezani, familia nzima ilikusanyika mezani kwa ajili ya kupata chakula, akiwepo mume wake na watoto wake wawili. Mmoja alikuwa mdogo, mwenye rika kama ya mwanangu Laimu, na mwingine alikuwa mkubwa wa umri wa miaka 12. Nilikula kidogo tu, nilitosheka. Hata hivyo sikuwa na hamu ya kula chochote. Akili yangu bado iligoma kukubaliana na ukweli kama hayo ndio maisha niliyofikia kuishi. David baada ya kumaliza kula, aliaga kaondoka kwake. Baada ya familia nzima kumaliza kula, mume wa dada Mage na watoto wake walielekea chumbani kwao na dada wa kazi naye alienda chumbani kwake. Tulibaki sebuleni wawili tu, mimi na dada Mage. Ndipo dada Mage aliniuliza nini kimetokea. Niambie Alia, hasa nimekufukuza? Nilikaa kimya kwa sekunde kadhaa ndipo nilimjibu, hapana, nimeamua kuondoka tu mwenyewe. Aliyenifanya niwepo na Hassan hayupo tena dada, ndio maana nimeondoka. Siwezi kukulaumu kwa hilo, kwa sababu mapito yako mpaka kufikia leo hii ninayajua. Mimi nimekupokea kwa mikono miwili. Nitaishi na wewe hapa mpaka pale utakapotengamaa kiuchumi na kuamua mwenyewe kuondoka. Ila naomba uwe na msimamo tu mdogo wangu. Sawa dada, nimekuelewa na asante sana kwa kunipa hifadhi ya muda. Usijali Alia, wewe ni mdogo wangu kabisa. Asante sana dada Mage kwa upendo wako. Dada Mage ni mtu mwenye roho ya kipekee sana. Alinipokea kwa mikono miwili. Alinikabidhi chumba changu na baada ya hapo aliniambia nipumzike. Tulitakiana usiku mwema. Taarifa za mimi kuishi ndani ya nyumba hiyo kwa muda zilimfikia mume wa dada Mage. Hakuwa na roho mbaya baba wa watu, alikubali niishi nyumbani kwake. Palikucha asubuhi, kabla ya dada kwenda kazini, alikuja chumbani kwangu kunijulia hali. Naelekea kazini, kama kuna lolote usisite kuniambia au kunipigia simu, sawa? Sawa, ila naomba Hassan asijue kama naishi kwako na wala sitamani kumuona hata kwa bahati mbaya. Siwezi kumwambia, kwa hiyo na kazi umeacha. Nawezaje dada kuendelea kufanya kazi pale? Nitatafuta sehemu nyingine tu. Naomba nivumilie tu dada yangu. Hata hivyo umefanya la maana sana kuacha kazi. Maana kama utaendelea kwenda kazini atakuona una dhiki sana. Nipo tayari kukusaidia chochote kile utakachokuwa ndani ya uwezo wangu. Usisite kuniambia, sawa? Sawa, nimekuelewa dada. Dada Mage na mume wake walielekea kazini. Watoto nao walienda shule. Tulibaki mimi na mfanyakazi wake tu ndani. Nilikuwa nimejiraza chumbani kwangu nafikiria hatima ya maisha yangu. Taswira ya mtoto wangu Laimu ilinijia, nilijikuta nalia. Hakuna kitu kinaniuma kama kufiwa na mtoto au mzazi, hata ndugu yako kuzaliwa ni mliyependana naye sana. Maumivu yake huwa hayaishi. Nikiwa nalia, simu yangu ilianza kuita. Nilitazama nani kapiga, alikuwa ni Hasani. Nipo nilikumbuka kumbe sikumblock namba yake. Nilikata simu na kuiblock namba ya Hasani kabisa ili asinipate tena. Upande wa kazini, dada Mage baada ya kufika ofisini alikutana na Jamila. Poleni sana na msiba. Jamila aliyatimba. Siku hiyo akutegemea kama dada Mage anaweza kumchambua kiasi kile. Hivi unajua kuwa hii dunia ni ndogo sana kwa mashetani kama nyie. Kifo cha Laimu wewe naye ndo chanzo. Ali anakupigia simu umfikishie taarifa Hasani, mtoto anaumwa na yupo kwenye hali mbaya, ila iliishia kumtukana na zaidi ulimwona kama mtoto kunguni. Mazungumzo yako niliyasikia vizuri, yote uliyomfanyia mwenzio, na kuambia malipo yako wala hayapo mbali. Utalia na kusaga meno na kuambia. Mwanamke mbaya sana wewe. Wewe ni zaidi ya nyoka kwenye sumu kali. Una roho mbaya sijawahi kuona. Dada Mage alimsema sana Jamila, tena mbele ya wafanyakazi wengine. Jamila alijifanya na yeye kupaniki. Alitaka kumvimbia dada Mage. Alijikuta na kumbwa na vibao viwili vya shavu mpaka alipatwa na kizunguzungu. Alipepesuka kidogo anguke. Alipoona amezidiwa sasa, ilibidi akimbilie ofisini kwa Hasani. Huko alimkuta Hasani amekaa kwenye sofa, yupo mbali kimawazo, na muda huo ndipo alikuwa ametoka kunipigia na mie nilimkatia simu na kumblock namba yake. Hasani baada ya kumwona Jamila alimwangalia kwa kukunja sura. Kuna nini? Hassan alimuuliza Jamila. Yaani mpaka hii ofisi naiona chungu sasa. Nimetukana na Mage bila kosa na wewe upo humu tu. Ina maana Hasani hujayasikia maneno ya Mage na jinsi alivyokuwa anaongea kwa sauti na mbaya zaidi. Amenipiga kibao. Jamila analalamika na Mage aliingia akiwa amebeba mafaili. Eti kuna nini? Hassan alimuuliza Mage. Bosi, sina muda wa kujieleza sana, ila ongea na huyu mpumbavu awe na heshima.
Mimi sio mtoto mwenzie. Dada Mage aliyasema hayo na baada ya hapo alitoka ofisini, aliwaacha Jamila na Hassan. Toka ofisini kwangu, kaendelee na kazi zako. Hassan alimwambia Jamila. Kwa hiyo umeshindwa kujali kuhusu mimi Hassan? Nimekuambia toka ofisini kwangu. Hassan aliongea kwa hasira sana. Hassan, umekuwaje jamani mpenzi wangu? Leo hii kweli unanifukuza mume wangu? Nakupenda sana. Ungekuwa unanipenda ungejali kuhusu mwanangu. Jamila, kumbe ulipigiwa simu na Alia na alikupa taarifa kamili kuwa mtoto anaumwa na yupo kwenye hali mbaya, ila ulimtukana mwenzio na wala hukuniambia chochote. Mwanangu nimempoteza kizembe tu na yote haya ni kwa ajili yako. Jamila, sitamani hata kukuona. Hassan aliongea hayo kwa uchungu. Jamila alijikuta na hatia, alimsogelea Hassan kwa lengo la kuomba msamaha, ila Hassan alimfukuza ofisini kwake kama mbwa. Jamila alirudi eneo lake la kazi. Alikuwa mnyonge sana, wafanyakazi wenzie walilijua hilo. Siku zilizidi kusonga mbele. Jioni alikuja David kwa dada yake. Alimkaribisha vizuri tu, na muda huo dada yake alikuwa hajarudi kutoka kazini. Unaendeleaje? Sijambo, namshukuru Mungu. Hata mimi naona. Dada amerudi? Hapana, ila muda si mrefu atarudi. Oh, sawa. Nimekuja kukujulia hali. Naona umekaa kinyonge sana. Tunaweza kutoka out kidogo, kushangaa shangaa mji unavyoendeshwa na watu wake. Kabla kujibu, nilifikiria kidogo. Hapana David, kutoka sasa hivi siwezi, muda umeenda sana. Na pia dada Mage hajarudi pia. Kuhusu dada Mage usijali sana, hana shida akijua upo na mimi. Hutakiwi kukaa kinyonge kwa sababu utachukua muda mrefu kuwa sawa. Ni sawa. Nilikubali japo kwa shingo upande. Nilienda chumbani kwangu kujiandaa na baada ya muda kidogo nilitoka nikiwa nimevalia abaya, kichwani nilijifunga ushungi. Wow, umependeza sana. Asante, tunaweza kwenda, mimi nipo tayari. Tukiwa tunataka kutoka, dada Mage naye alirudi. Safari ya wapi tena? We David, unampeleka wapi mwali wangu? Ah, dada na wewe, si matembezini tu kidogo. Akili zako nazijua vizuri. Alia, hamna kwenda mwaya. Kama unataka kutoka, nitakutoa mimi. Dada, naamini basi. Hakuna jambo la ajabu litamkuta Alia. Nitamwekea ulinzi wa kutosha na kuhakikisha atarudi salama kabisa. David alijitahidi kuaminisha dada yake. Dada Mage alituruhusu, tuliondoka na David. Tulifika kwenye mmoja ya hoteli ya kifahari, tuliagiza chakula na vinywaji, tulianza kula na kunywa huku tukipiga story. David yeye ndiye alikuwa mwongeaji sana, alijitahidi kunichekesha, hakutaka nikae kinyonge kabisa. Basi tukiwa tunaendelea kula huku tunapiga story, kwa mbali pembeni yetu nilimuona Hassan amekaa na Jamila. Kwa muonekano wa Hassan alionekana kulewa sana. Jamila aliniona naye, basi akaanza kujibebisha kwa Hassan, na kutokana na Hassan kulewa sana wala kuniona, walianza kulana mate. Yani mambo yalikuwa yanafanya hivi, ni ajabu, ni ajabu mbele za watu kabisa. Hata sijui shetani gani alinivaa. Nilijikuta na kuapua chupa moja ya bia alizokuwa anakunywa David. Nilikunywa mafundo matatu kwa mkupuo. Aliyesema bia ni tamu, awe bia ni chungu, haina utamu wote. Sijui walevu wanaipendea nini. Basi mtanisamehe jamani wewe. Watumiaji wa hizi mambo. Basi David alibaki anashangaa tu imekuwaje, maana ilikuwa jambo la ghafla tu. We Alia, kwa nini unakunywa bia? Kuna ubaya? Mbona na wewe unakunywa? Majibu yangu yalimshangaza David. Niliendelea kunywa bia ile kwa kujikaza. Watu waliokuwa eneo hilo walinishangaa, maana uvaji wangu na bia wapi na wapi aisee. Niliendelea kunywa bia mpaka nilimaliza ile nusu ya bia, na tayari nilikuwa nimelewa balaa. Unaweza kudhania kwamba nimekunywa bia kreti zima, kumbe ni nusu tu. Ili nalo balaa tupu. Sasa nitamrudishaje huyu kwa sister? David alijiuliza mwenyewe pasipo kupata jibu. Hassan na Jamila waliondoka eneo hilo. Mpaka wanaondoka, Hassan hakuwa ameniona, maana alikuwa amelewa sana, wa kukokota kabisa. David alipata wazo la kumpigia rafiki yake Maili simu. Alimweleza tulipo. Muda si mrefu Maili alifika hapo hotelini. Alishangaa baada ya kuniona hali ya kwenye ulevi kupita kiasi, na ikiwa mimi ni binti wa Kiislamu haswa, hasa wa kunitazama muonekano tu na kunitambua. Umefanya nini sasa David? Maili alimuuliza David kwa hasira. Hakupenda kabisa kuniona kwenye hali ile. David alimtuliza rafiki yake. Baada ya hapo alimweleza namna ilivyokuwa. Kwa hiyo umeniitia nini hapa? Naomba msaada wako. Siwezi kumrudisha Alia kwa dada akiwa na hali hii. Naomba uende naye kwako. Nitamfuata kesho asubuhi, nitamrudisha humu kwa sister.
Kwa nini usiende naye wewe kwako? Unanisakizia mimi? Sofia yupo. Maili alikubali japo kwa shingo pande. Tuliondoka na Maili mpaka nyumbani kwake. Alinipeleka chumba cha wageni, alinilaza vizuri kitandani. Alipotaka kuondoka, nilimdaka mkono na kumwambia, tafadhali baki na mimi. Nahitaji uwepo wako pembeni yangu. Usiniache please. Maili aliniangalia kwa muda mrefu kidogo na mimi sikutaka kumwachia mkono wake. Alikaa kando yangu, nilimlalia miguuni kwake. Maili alianza kunipapasa mgongoni kama vile ananibembeleza. Nililala ila mie nilihisi kutekenywa mwenzenu na nilivyokuwa na upwiru, maana ni muda mrefu sijafanya seksi. Niliomba mechi mwenzenu kwa vitendo, maana nilianza kumfanyia majonjo Maili mpaka na yeye alizidiwa. Tulijikuta tunakulana vya kutosha. Baada ya kumaliza wote tulipitiwa na usingizi. Asubuhi wa kwanza kuamka nilikuwa ni mimi. Nilishangaa mazingira ya chumba hicho ni tofauti na kabisa na kule kwa dada Mage. Nilipogeuka upande wa pili nilishangaa zaidi baada ya kumwona Maili amelala fofofo. Tena alikuwa kifua wazi na tulijifunika shuka moja. Ilibidi nijiangalie humu ndani ya shuka, nipo na nguo au vipi? Baada ya kujichungulia nilijikuta nipo chupi tu. Nyie nilipiga kelele mpaka Maili aliamka. Nisamee Alia, sikukusudia kufanya hivi, ni shetani tu. Tafadhali usiongee chochote. Nilimwambia Maili hayo maana kuna matukio nilikumbuka vizuri. Nilijiona mwenye hatia ni mimi. Niliinuka pale kitandani, niliokota nguo zangu nilizokuwa chini ya kitanda. Nilielekea bafuni huko, nilivaa nguo zangu haraka. Nilitoka bafuni, nilibeba pochi yangu, nikataka kutoka chumbani. Ila kabla ya kutoka, Maili aliniuliza, hakuna kuondoka sasa hivi, ni mapema sana. Aliyesema hayo huku akisogea usawa wa mlango ambapo nilikuwa nimesimama. Alifunga mlango na kufunguo. Baada ya hapo alinirudisha kitandani. Ni kweli ilikuwa asubuhi sana, saa 12, ila hakuwa na mamlaka kunipangia pia. Tafadhali niache niende zangu. Sioni haja ya kuendelea kuwepo hapa. Kuna haja ndo maana upo hapa. Kuhusu kuondoka utaondoka tu, ila sio asubuhi hii, na pia nitakurudisha mwenyewe, ondoa shaka. Ilibidi nikubali kwa utulivu, maana hata ningeendelea kukataa isingenisaidia kitu. Mlango ushafungwa. Chumbani humo kulikuwa na sofa. Nilikaa kwenye sofa. Maili alikuwa amejilaza kitandani anachezea simu yake. Majira ya saa 1 hivi, Maili aliingia bafuni kuoga na baada ya muda alitoka akiwa amejifunga taulo kiunoni. Alianza kuvaa mbele yangu, ilibidi nijizibe na mtandio wangu. Maili aliniangalia na kuishia kutabasamu tu. Alipomaliza kuvaa alitoka nje ya chumba. Alichukua muda mrefu kurudi. Mie nikaona hiyo ndo nafasi ya kutoroka, maana kwa mambo niliyofanya usiku nilikuwa naona hadi aibu kumtazama Maili. Nilitoka chumbani kwa kunyata, ndipo nilipogundua nipo ndani ya mjengo wa maana. Yaani nyumba ilikuwa kubwa, sikujua hata pa kutokea ni wapi. Katika nikiwa nafikiria pa kupita kutoka nje, nilimwona Maili anapandisha ngazi ya juu kuja nilipo. Haraka nilijificha kwenye kona ili asinione. Maili alipoingia chumbani na mimi muda huo huo nilishuka chini ya gorofa, ndipo niliona mlango mkubwa wa kutokea nje. Niliusogelea mlango, nilinyonga kitasa ila ukufunguka. Unataka kutoroka? Sauti ya Maili iliniuliza. Niligeuka nyuma ya kumtazama, alikuwa juu ya gorofani ananiangalia na yeye. Nilijua tu, ndio maana nilitoa ufunguo mlangoni. Baada ya Maili kusema hayo, nilikuwa mdogo, nilisogea mpaka kwenye moja ya sofa, nilikaa hapo sebleni. Maili alishuka juu ya gorofani akiwa amebeba hotpot. Alinifikia, alisogezea stuli ndogo, akanitongea lile hotpot. Aliondoka na muda mchache alirudi akiwa amebeba bakuli kubwa la udongo na kijiko. Alinipakulia supu na chapati za maji. Alinikaribisha. Kwa kuwa nilikuwa na njaa wala sikukataa. Nilikunywa ile supu na chapati moja, ilitosheka kabisa. Baada ya hapo alinipa dawa Panado, kama vile alikuwa na maumivu ya kichwa, na nilikunywa dawa, na baada ya hapo aliniambia niende chumbani nikapumzike. Hapana, hapa hapa panatosha. Sawa, mimi nipo chumbani kwangu mara moja. Sawa. Baada ya Maili kuondoka, ndipo nilipata nafasi ya kushangaa humo ndani. Ni nyumba nzuri iliyopambwa na furniture za kisasa. Nilikaa muda mrefu pasipo na Maili kutokea, mpaka nilianza kusinzia. Nikasema wacha nijiegeshe kidogo. Basi bwana, nikajilaza kwenye kochi, usingizi ukanipitia fofofo, na vile hali ya hewa humo ndani ilikuwa ni nzuri, maana kulikuwa na IC, basi usingizi ndio ulikuwa mtamu balaa. Nilikuja kushtuka majira ya mchana. Nilitazama saa ya ukutani, ilisoma ni saa 7 kasoro mchana.
Nilipoangalia pembeni yangu, nilimwona Mairi amekaa anachezea laptop. Mlembo wangu umeamka sasa na naona njaa imekuuma. Aliyasema hayo kwa sababu aliniona napiga miayo. Ngoja nikakupikia fasta fasta. Mairi aliinuka akaelekea jikoni kwa ajili ya kupika chakula cha mchana. Bado nilimshangaa, huyu mkaka vipi, mbona simuelewi? Lakini ngoja nikamsaidie kupika. Asubuhi amenipikia na mchana napo anipikie hapana. Nilimfuata Mairi jikoni, nilimkuta yupo busy kumenya vitunguu. Nikusaidie nini mami? Mairi aliuliza baada ya kuniona. Naweza kukusaidia kupika? Najua umechoka sana Alia. Naomba uniachie mimi, nitafanya kila kitu. Hapana, nipo sawa kwa sasa. Tulianza kupika wote, mimi na Mairi, huku tukipiga story. Tulijikuta tunazoeana kwa muda mchache. Baada ya chakula kuwa tayari, tulitenga mezani na wote tulijumuika kula. Baada ya kumaliza kula, nilitoa vyombo na kuviosha kabisa, maana tayari nilikuwa mwenyeji kiasi. Naomba tuzungumze kwanza kabla ya kukurudisha unapoishi. Sawa, hakuna shida. David ameniambia unaishi kwa dada Mage. Unaweza kuniambia ilikuwaje? Ndiyo, nilimsimulia Mairi maisha yangu, maana alitaka kujua ninawezaje kuishi na mwanaume wa aina ile. Nilimwambia paka namna nilivyoondoka kwa Hassan. Pole, na hongera kwa kutambua Alia. Asante, ni mapito tu. Ni kweli, naamini kuanzia sasa yamepita. Nipo tayari kukusaidia na kukufanyia kuwa mpya. Wale wote waliokucheka na kukudharau na kukutenga, nataka kusalimia kwa heshima. Nisiwe mwongo tu. Tangu siku ya kwanza kumuona ulinivutia. Nilimpenda namna alivyo, japo alikuwa kwenye maumivu makali. Nakupenda Alia, naomba unipe nafasi kwenye moyo wako. Mimi sitojeruhi kama Hasani. Nitakupenda mpaka utashangaa. Nitakupa kila utakachotaka. Nitakuwa na heshima ambayo hujawahi kupata kutoka kwa mume au mpenzi pia. Nitabadilisha maisha yako na utakuwa kama malaika wa moyo wangu. Kamwe hutopata tabu na mimi nikiwa hai. Tafadhali, naomba unipe moyo wako, niumiliki kuanzia sasa. Mairi aliongea kwa urefu na kwa sauti tulivu ya kiume isiyo na papara. Mie huyo nilikuwa njia panda kabisa. Sikuelewa nikubali au nikatae. Mahari alionyesha kunihitaji mno, ila tatizo wanaume niliwaona kama nyoka ise. Mairi, bado ni mapema. Siwezi kukuamini kirahisi kama unavyodhania. Kumbuka nimetoka kuyaishi maisha ya ndoa ya mateso mpaka kupelekea kupoteza mwanangu kipenzi. Bado sipo sawa. Sipo tayari pia kuingia kwenye mahusiano. Tafadhali usiniambie kuwa unanipenda. Naweza nikakuchukia kwa kuona na wewe ni katili kama Hasani. Ni sawa, nimekuelewa Alia. Upo sahihi kabisa kwa usemacho. Ila tambua watu hatufanani tabia. Sawa, nilijibu kwa mkato tu, sikutaka tuendelee na hayo mazungumzo. Kajiandae nikurudishe nyumbani. Mimi nipo tayari. Mairi alienda juu muda mchache, alishuka, aliniambia tuondoke. Alinipeleka mpaka nyumbani kwa dada Mage. Kwa kuwa ilikuwa ni siku ya weekend, dada Mage alikuwa nyumbani. Nilijisikia vibaya kwa tabia niliyomfanyia. Nimemleta mlembo wako dada, Mairi aliyasema hayo. Asante kwa kumrudisha mlembo wangu salama kabisa. Sawa, mimi sio mkaaji, kuna sehemu na wahi. Hakuna shida mdogo wangu, karibu sana. Baada ya Mairi kuondoka, niliwahi kumuomba msamaha dada Mage. Dada Mage, nisamee bure. Kabla sijaendelea kuongea, dada Mage alinikatishia. Hapana, usiongee hivyo. Hakuna mahali umekosea. Alia, wewe ni mtu mzima na pia unajitambua. Ukikaa sehemu moja unakuwa mpweke sana. Sina tu muda wa kukutoa auti mara kwa mara. Hata hivyo, baada ya David kuniambia upo nyumbani kwa Mairi, nilipata amani kabisa, maana namjua Mairi vizuri, ni kijana mzuri sana na anajua kujali pia. Hata hivyo nimefurahi uwepo wake karibu yako. Ni sawa. Vipi, upo sawa lakini? Ndiyo dada, nipo sawa tu. Nafurahi kusikia mlembo wangu. Siku zilizidi kusonga mbele, huku karibu kati yangu na Mairi uliongezeka. Mairi hakuacha kuniambia kuwa ananipenda na mimi niliendelea kumgomea. Ukweli ni kwamba sikuwa najiamini kabisa. Kwanza Mairi ni kijana mwenye uwezo mkubwa wa kifedha na handsome boy wa maana kabisa. Hali ya kuniambia ananipenda mimi, nilimwona mwongo tu. Basi msikilizaji, siku moja niliamka na homa. Dada Mage na mume wake hawakuwepo. Nilimpigia. Kawaida Mairi lazima kila siku asubuhi, mchana na jioni nimjulie hali na kuongea mawili matatu. Nimeamka na homa, nahisi uchovu sana mwili mzima. Shida nini mama yangu? Hata sijui kwa kweli.
Basi nakuja muda huu nikupeleke hospitali. Mairi alikata simu kabla sijamaliza kuongea, na nilitaka kumzuia asije, ila aliniwahi akakata simu. Baada ya lisali moja Mairi alifika. Dada wa kazi alikuja kuniita chumbani kwangu. Unaendeleaje kwa sasa? Nipo sawa. Haina haja ya kwenda hospitali. Najua unaogopa sindano. Sio hivyo, ila ukweli nimepona, najisikia vizuri kwa sasa. Ni muongo huyo, anaogopa tu sindano. Muda si mrefu ametoka kutapika. Dada, nenda hospitali tu, usije ukazidiwa bure. Dada wa kazi aliniumbua. Sikuwa na ujanja kabisa. Nilienda kujiandaa, muda mfupi nilitoka chumbani. Tuliongozana na Mairi mpaka hospitali huko. Nilifanyiwa vipimo na tuliwaambia tusubiri majibu. Nilikuwa nimekaa benchi na Mairi tunasubiri majibu. Baada ya muda kidogo, daktari alituita ofisini. Bila shaka nyinyi ni wapenzi, daktari alituuliza. Mairi aliniwahi kujibu, ndiyo, ni mke wangu mtarajiwa. Hongereni sana. Mkeo ni mjamzito wa mwezi mmoja. Hana shida yoyote, mimba tu imeanza kumuendesha. Aisee, sikuamini mwenzenu. Macho alinitoka, yani nilishangaa kwa mshangao wa wazi wazi kabisa. Mairi yeye alifurahi kwa ushindi. Furaha ya Mairi ilipitiliza, maana alisimama kabisa na kuanza kurusharusha mikono yake kama vile anampiga mtu ngumi za tumbo. Mnaweza mkaenda, ila inatakiwa kuanza kliniki mapema. Asante sana dokta. Mairi alimshukuru sana dokta kwa kumpa mikono yote miwili, na ni kama vile alipatwa na wenge. Mie muda wote huo nilikuwa kimya tu, sikuonyesha kufurahia majibu kuwa ni mjamzito. Tulitoka ofisini kwa dokta, Mairi alinikumbatia kumbato matata mbele za watu. Hakuona hata aibu. Sikulipokea kumbato lake walai. Akili yangu ilikuwa mbali kimawazo. Mairi alijitoa kwenye kumbato, alinishika mkono, tulitoka hospitali, huku nyuma wakisikika watu wakijadili kwamba tunapendana sana. Tuliingia ndani ya gari, mie muda wote huo nilikuwa kimya tu. Mairi mwenyewe alikuwa na furaha balaa, alikuwa ananiangalia na kutabasamu, sijui alikuwa amini. Tuliondoka eneo hilo la hospitali. Nilipoona tunaelekea barabara nyingine tofauti na nyumbani, nilimuuliza Mairi kwa kupaniki, unanipeleka wapi? Relax mama watoto wangu, upe kwenye mikono salama kabisa, ondoa hofu. Kwa maneno ya Mairi nilitulia tu. Aliendesha gari mpaka nyumbani kwake. Yaani mambo alikuwa ananifanyia Mairi ni kama malaika. Alinifungulia mlango wa gari na kunipa mkono wake niushike. Nilishuka kwenye gari huku akiwa amenikamata vizuri mkono wangu. Tulianza kupiga hatua sambamba kuelekea ndani. Mairi muda wote yeye alikuwa mwenye tabasamu bomba, ila mimi nilinuna balaa. Tuliingia ndani, aliniongoza mpaka juu ya gorofani. Kwa mara ya kwanza niliingia chumbani kwa Mairi. Chumba kilikuwa kizuri balaa, kila nilichokiona kilikuwa kipya machoni mwangu. Karibu mama watoto, jisikie huru. Hiki ni chumba chetu. Sikumjibu, nilimtazama tu. Aria, nakupenda sana. Na unajua huyo mtoto aliye tumboni mwako ni wangu mimi. Hebu sema unataka nini? Niambie chochote nitakupa. Niambie chochote nitafanya. Walai, fulani nilionayo haielezeki kabisa. Mairi aliongea hayo. Niambie nini nikufanyie? Nini unataka nitakupa? Nipo tayari kufanya chochote utakacho. Niambie Aria. Nilimshangaa maana Mairi alionekana kuwa na furaha iliyopitiliza. Nikiwa bado sijazungumza chochote, Mairi aliendelea kuongea. Unajua huyu ni mwanamke wa pekee sana kwangu. Kwa muda mchache tu umeniteka moyo wangu. Aria, umenikamata kweli kweli. Nakupenda sana mama kijacho wangu. Niambie unataka nini mama? Sema nini unataka nitakupa. Hivi Mairi, kweli unanipenda mimi Aria? Sana. Kwa nini? Hivi huoni kama mimi sio hadhi yako? Hadhi yangu wapoje? Na wewe upoje mama yangu? Ongea ya Mairi ilinipagawisha kabisa. Nilijikuta siwezi kupaniki tena. Namna alivyokuwa anaongea ni kama vile alikuwa ananibembeleza. Yupo romantiki mno na anajua kukea sana. Nikuombe kitu mama yangu. Mairi aliongea baada ya ukimya wangu. Niambie tu. Naomba nikuhamishe pale kwa dada Mage. Nataka niwe huru na wewe, maana tayari una kiumbe changu tumboni. Aria, nataka uishi maisha ambayo hujawahi kuwaza kama utakuja kuishi. Nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha muda wote una furaha. Ni sawa, nitashukuru kama utakuwa mwema kwangu siku zote. Niamini na uwe na amani kabisa. Upo tayari Nikuhamishe pale kwa dada Mage? Ndiyo, nipo tayari, nilijibu Mairi. Hata hivyo sikuwa na furaha kuwepo kwa dada Mage, ni matatizo tu. Mairi aliingia jikoni na kunipikia. Nilibaki chumbani nimejiraza kitandani. E Mungu, kama amekusudia mimi nakuwa na huyu kijana basi naomba ufanye mwema zaidi kwangu. Baada ya muda Mairi alikuja chumbani akiwa amebeba chakula. Alianza kunilisha, yani mambo niliyokuwa nafanyiwa na Mairi sikuwahi kufanyiwa na mwanaume kabla yake. Nililishwa mimi, nilibembelezwa, niliogeshwa, yani ni furu maaba. Nilijikuta naanza kumpenda Mairi. Majira ya usiku Mairi alinirudisha kwa dada Mage. Tulimkuta sasa Mage na mumeo wamekaa sebleni. Uzuri taarifa zangu alikuwa nazo. Tulisimama na baada ya hapo Mairi aliongea zumuni la kutaka kunihamisha hapo. Aliwaambia anataka kunipangia nyumba na pia kunifungulia biashara. Mimi kama mimi nimefurahi kwa kweli. Mungu akubariki sana mdogo wangu, una moyo wa dhahabu sana. Amin. Mairi aliaga kaondoka. Mume wa dada Mage alienda chumbani, tulibaki mimi na dada Mage. Niliwaambia umeenda hospitali, ulikuwa unaumwa, shida nini? Nilitazama chini kwa aibu. Una mimba? Nilishtuka baada ya kuulizwa hilo swali na dada Mage. Niambie tu ukweli, ujue mimi ni mtu mzima eh? Ni kweli dada, nina mimba. Ya Mairi? Ndiyo. Hongera sana mdogo wangu. Nilishakwambia tangu awali, sina mashaka kabisa na Mairi. Ni kijana mtulivu na mwenye heshima zake. Hapo sasa ndipo umepata tulizo la moyo wako. Alafu Mungu alivyo mkuu sasa, amekupa na mwingine ikiwa hata nusu mwaka haujafika tangu umpoteze laimu wetu. Una neema sana Alia. Mshukuru sana Mungu na wala usihuzunike kubeba mimba pasipo kutarajia. Huenda kuna makusudi yoyote unayopitia. Jisogeze karibu sana na Mungu. Naona wakati wa furaha yako umefikia baada ya kilio cha muda mrefu. Naiomba tu dada yangu Mairi asije kunibadilikia hapo baadaye. Na kuombea sana tu mdogo wangu. Alafu usisahau kuwa Mungu akupi unachotaka, bali anakupa anachostahili. Ni kweli dada. Baada ya mzungumzo tuliagana, kila mtu akaenda chumbani kwake. Kesho napo ikafika, Mairi anapiga simu masaa yote, mara niulize umekula, mara unajisikiaje, mara mtoto sijui anacheza. Yani mpaka nilichoka sasa. Sijawahi kupata mwanaume wa hivyo. Mairi ananijali kupita kiasi. Jioni ananipigia simu, aliniambia nijiandae, ananifuata. Kweli majira saa 12 jioni Mairi alifika kwa dada Mage. Nilikuwa tayari nimeshajiandaa na muda huo dada Mage alikuwa amesharudi kutoka kazini. Tulimwaga dada Mage hao tukaondoka. Tulifika kwenye moja ya hoteli kubwa ya kifahari. Muda huo ni saa 1 usiku. Jisikie huko huru mama, agiza unachotaka. Hata ukitaka maembe mabichi utaletewa tu. Nye Mairi. Nilibaki nacheka tu. Si ndo zenu kula maembe nyie na vitu vya ugwadu ugwadu. Basi hapa kila kitu kipo. Yaani alikuwa anajichetua akili ili mradi tu mie nione furaha. Tuliagiza vyakula na vinywaji, tulianza kula na kunywa. Mairi huyo, sitaki upate tabu mama kijacho wangu. Ukitaka hata nikutafunia niambie mie, nitakutafunia, alafu wewe kazi yako itakuwa kumeza tu. Mairi alisema hayo huku akiwa ananilisha. Aisee, nilishindwa kujizuia. Nilicheka kwa sauti. Yaani nilikuwa namuona Mairi mpole, kumbe ni baraa tupu yani. Baada ya kumaliza kula, Mairi alifanya malipo. Tukaondoka eneo hilo. Safari iliishia nje ya nyumba kubwa ya kisasa. Mairi, umenileta wapi huku? Una hofu mama? Hapana. Tulishuka kwenye gari, Mairi alinishika mkono, tulianza kupiga hatua kuelekea ndani. Tulifikia mlango, aliufungua, tuliingia ndani, palikuwa kimya sana. Unapaonaje hapa? Ni pazuri sana. Basi hapo ndipo kwako kuanzia sasa. Utaishi hapa mpaka pale utakapokamilisha nusu ya dini, yani ndoa. Nilizidi kumshangaa Mairi. Asante sana Mairi. Niite baba kijacho bana. Mairi aliyesema hayo, niliacha tabasamu. Aliniongoza kuangalia mazingira ya nyumba mpaka chumbani kwangu pa kulala kabisa. Basi huko chumbani tena ndo tukafanya yetu pasipo kumwekea ugumu Mairi. Siku hiyo tulilala hapo wote mimi na Mairi. Mapenzi yalikuwa moto moto. Mairi aliniambia ukweli kuhusu mahusiano yake ya nyuma. Hakubahatika kupata mwanamke aliyempenda. Wengi walikuja kwake kwa ajili ya tamaa tu za mali na baadaye walimwacha. Aliniambia ni jinsi gani ananipenda na yupo tayari kunioa muda wote kuanzia sasa kama nitamruhusu. Tulikubaliana mpaka nijifungue, maana dini yetu hairuhusu mwanamke kuolewa akiwa mjamzito, ni dhambi kabisa.
Siku hiyo tulilala hapo kwangu na kesho yake tulishinda hapo kwangu, huku Mairi akinifanyia kila kitu. Yaani nilikuwa kama mtoto mdogo asiyeweza kufanya chochote. Majira ya jioni Mairi alinipeleka kwa dada Mage kuchukua baadhi ya vitu vyangu na kuaga kabisa. Tulimkuta dada Mage amerudi kutoka kazini. Mairi aliongea na dada Mage, alimwambia kuhusu uhusiano wetu na kuwa ni mjamzito mpaka kuhusu mimi kuhama kwake. Na mwisho kabisa alimshukuru kwa upendo wake na moyo wa kujitoa kunisaidia. Dada Mage alifurahi na wala hakuwa na hiana. Alitutakia baraka zote kwenye safari yetu mpya ya mahusiano mpaka ndoa. Baada ya mazungumzo mimi nikaelekea zangu chumbani kukusanya vitu vyangu. Dada Mage alinifuata huko huko. Mdogo wangu, umepata mwanaume na nusu. Ukatulia zaidi ya huko, umlinde kama mboni ya macho yako. Jamani dada, kwani hawa nao wanalindwa? Wakiamua yao wameamua, yani ni kitendo cha sekunde tu anabadilika. Ni kweli, ila kwa huyu sidhani. Nina amani sana na Mairi kuwa ni kijana mzuri. Alafu yanayoendelea huko kazini kuna nini? Jamila naye ana mimba, basi ni balaa huko kazini. Ndo ya Hasani. Ninavyosikia, Mungu awajalie tu mambo yao yaende salama. Alafu dada, mi bado natambulika kama mke wa mtu, maana sikupewa talaka. Mpaka hapo tayari uishapewa talaka. Usiwaze kwa hilo, wewe furahia maisha yako. Sawa. Baada ya kukusanya vitu vyangu, hao tukaondoka na Mairi wangu mpaka kwangu. Mairi aliniganda, hakutaka kwenda kwake. Hata hivyo nilijisikia amani uwepo wake karibu yangu. Nilianza maisha mapya nikiwa kwangu. Mairi alinijali kwa kila kitu na zaidi hakutaka nipate tabu kabisa. Alinitafutia binti wa kunisaidia kazi. Ndani ya mwezi mmoja tu alinifungulia biashara pia ya duka kubwa la nguo za watoto. Kwa kuwa kazi za nyumbani hazikuwa nyingi kwa sababu sikuwa na familia, binti wa kazi ndiye niliyemwajiri na kunisaidia kazi za dukani, kwa kuwa alikuwa mjanja mjanja pia. Yani anaweza kuongea na wateja vizuri kwa uchangamfu, maana kwenye biashara kitu cha kwanza ni kauli nzuri na ucheshi kabisa. Kwa muda wa miezi 6 tangu kuachana na Hasani, maisha yangu yalibadilika kwa 70%. Mairi alijua kunipenda na kuniheshimu na kunijali na kunitunza. Yani nilinawiri, nikanenepa na kuzidi kuwa mrembo. Weekendi huwa tunapumzika twende dukani. Majira saa 6 mchana tulikuwa chumbani na Mairi tunabebeshana huku msichana wangu alikuwa jikoni anaandaa chakula cha mchana. Mara tusikia mungurumo wa gari. Muda mchache dada wa kazi alikuja kuniita. Aliniambia nina wageni wangu. Nilitoka chumbani mpaka sebleni. Nilishangaa baada ya kumuona dada Mage yupo pamoja na Hasani na Jamila. Ka, nyie mmefuata nini nyumbani kwangu? Baada ya kuwauliza walitazamana kwa mshangao. Hawajaja kwa ubaya, ndio maana nimekubali kuwaleta hapa. Naombeni mseme kilichowaleta. Mlimtaka Alia, ndio hiyo sasa. Naona hawakutegemea kuniona katika hali hiyo. Namna nilivyozidi kuwa mrembo ilimchanganya Hasani. Walitegemea nitakuwa nimechoka na maisha. Nimefubaa, nimekonda, ila mimi na wao walionekana makapu mbele yangu. Ila Mungu huyu, acheni aitwe Mungu tu. Jamila aliongea kwa mbwembwe kwa kilichowaleta hapo ni kwa ajili ya kunipa talaka tu na wala sio kingine. Oh, kumbe ni talaka. Haya, mnaweza mkanipa hiyo talaka. Niliongea hayo bila hofu. Hasani yeye alikuwa ananishangaa tu. Hasani, mpe talaka huyo tuondoke. Jamila alimwambia Hasani baada ya kuona ananishangaa tu na haongei kitu. Naomba hiyo talaka Hasani. Nilimwambia hayo Hasani. Hasani aliingiza mkono wake kwenye mfuko wa koti lake, alitoa bahasha ya kaki ndogo alinipa. Asante Mungu, sasa nina amani na baba kijacho wangu. Kwa taarifa yako mwenzoni na mimba, naenda kumzalia mtoto mzuri. Hasani, sio kama yule kunguni wako. Kuolewa na nitaolewa. Jamila aliongea hayo kwa mbwembwe. Ninachomshukuru Mungu amenijalia kizazi. Ninachomshukuru Mungu zaidi kwa kunipa aliye bora zaidi, anayetambua thamani yangu. Naweza kusema asante kwa kila baya mlionifanyia, maana mabaya yenu ndio sababu ya mimi kufikia hapa leo. Nina mchumba na tunatarajia kupata mtoto pia. Asante Hasani kwa kuniacha kwa talaka 3. Inshallah nitaolewa tena. Mnaweza mkaenda sasa. Niliongea hayo kwa sauti tulivu. Maneno yangu yalizidi kumpagawisha Hasani, hasa Jamila aligundua hilo. Hassan, tuondoke. Niache na wewe. Muda wote huo dada Mage alikuwa kimya tu anatusikiliza. Kwa hiyo hutaki kuondoka au? Jamila alianza kupayuka sasa.
Alianza kumtukana Hasani, sijui ni mimba, sijui au ndo huruka yake, sikuelewa. Makelele ya Jamila yalimtoa Maili chumbani. Kuna nini? Mbona mnapiga makelele mama watoto wangu? Hasani kijicho kilimtoka baada ya kumwona Maili. Alikumbuka vizuri mara ya kwanza alimuona hospitali kipindi kile Laimu alipofariki dunia. Ni wewe au nakufananisha? Naweza kuwa ni mimi kama ulishawahi kuniona hospitali kipindi cha nyuma nikiwa pamoja na familia yako. Kwa hiyo ndio umeamua kumchukua mke wangu? Kumbe ulikuwa unatembea na mke wangu hata kabla hatujatengana. Alia, kumbe wewe ni unajivika ngozi ya kondoo kujifanya ni binti wa Kiislamu eh? Kwanza nani mke wako? Talaka tatu hizi hapo amenipa na nimezipokea kwa mikono miwili. Haina haja maneno Hasani. Wewe ulisema cha nini? Mwenzako anaweza akakipata lini? Niseme tu mbele yenu wote. Yaani najivunia kuwa na Maili. Maili ni mwanaume na nusu. Nakupenda sana Maili wangu, baba Kijacho. Neno baba K kilimchanganya Hasani na Jamila. Wewe una mimba? Jamila aliuliza. Nilimwangalia kwa tabasamu bomba usoni mwangu. Hasani yeye alikuwa mnyonge sana. Ya, Mungu amempa mwingine. Muombee Mungu tu ajifungue salama, ila kwa mambo mliyomfanyia mwenzenu fanyeni toba Jamila. Dada Mage alimwambia Jamila. Jamila alimshika mkono Hasani kinguvu ili waondoke. Hasani aliupushi mkono wake. Baada hapo alitutazama. Naweza kufukuza nuru maishani mwangu na sasa nipo kwenye giza totoro, sioni kitu. Nisamee sana Alia kwa mabaya yote niliyokuwahi kukufanyia. Siku zote ulikuwa mkamilifu kwangu. Uliniheshimu, ulitii, ulinipenda na wala hukunikatia tamaa mapema. Ulinijali mno kama mume wako, japo yote ulionifanyia sikuwahi kukulipa kwa mazuri zaidi ya mabaya tu. Alia, wazazi wangu hawataki hata kunisikia tangu uondoke nyumbani kwangu, na wao waliondoka siku hiyo hiyo na wamenitenga mpaka leo hii. Nachoomba kutoka kwako, tusafishiane nia tu. Leo nipo hai, kesho nitakuwa mfu. Nisamee bure Alia. Hassan aliongea hayo, nilimsamehe bila kusita na kumwambia awe na amani. Waliondoka huku Jamila akiwa amenuna balaa. Dada Mage aliniomba msamaha kwa kuwaleta kwangu. Alisema waliposema wanataka kunipa taraka ndipo alikubali kuwaleta, maana tayari mimi nina familia nyingine. Aliamini sitaumia na talaka ya Hasani. Na kweli sikuhamia kwa kuachika, kwa sababu nimepata kilicho bora zaidi. Kwanza nilimshukuru dada Mage kwa kuwa pamoja na mimi kila hatua. Ni mtu ambaye nimekutana naye ukubwani, ila tangu nimemfahamu sijawahi kujutia uwepo wake kwangu, na zaidi nimekuwa kama ndugu wa damu. Dada Mage aliondoka, tulibaki wenyewe sasa. Maili alinikumbatia kwa furaha, alafu akaninong'oneza sikioni, kesho nitakupeleka kwetu kukufahamu. Sasa nipo huru na wewe. Nilifurahi kwa kweli. Nilimshukuru sana Maili kwa kunipenda mimi. Kweli kesho yake Maili aliwafanyia surprise wazazi wake baada ya kunitambulisha mimi ni mke wake mtarajiwa na mtatarajia kupata mtoto. Wazazi wake walifurahi na walinipokea kwa mikono miwili. Ilikuwa ni furaha kubwa kwangu kupokea kibali cha kukubalika kwenye familia ya Maili, yani familia yenye kitajiri, maana wazazi Maili walikuwa si haba kabisa. Waliomba kutoa barua na posa, na baada ya kujifungua ndoa ifungwe haraka, kijana wao auage ufulana. Nilikubaliana nao. Jioni tulirudi nyumbani kwangu. Siku hiyo Maili alilala hapo kwangu. Majira ya usiku saa 2 nilimpigia simu shangazi kwa ajili ya kumwambia ujio wa barua na posa. Shangazi alinikubali. Baada ya wiki 2 taratibu za barua na posa zilikamilishwa na kilichobaki ni ndoa tu. Mama wa Maili alitokea kunipenda sana. Mara kwa mara alikuja kwangu kunijulia hali huku akinishauri mambo mbalimbali. Mpaka kipindi hicho sikujua Maili anafanya kazi gani, na kila nilipomuuliza alizuga mpaka nasahau. Siku zilizidi kusonga mbele, hatimaye mwezi, miezi, mimba yangu ilifikisha miezi 7. Siku hiyo tulitoka mimi na Maili kula chakula cha mchana hoteli. Maili alijua kunikea, uangalifu, yani tunatembea ila akili yake yeye yote ipo kwangu tu, hataki hata vumbi linipite mbele yangu. Kuna watu wanajua kupenda, ndo huyu Maili sasa. Basi baada ya kumaliza kula, Maili alifanya malipo hapo, tukatoka nje ya hoteli. Kwa bahati mbaya tulikutana na Jamila, alikuwa na marafiki zake wawili wa kike. Mmoja namfahamu, alikuwa mfanyakazi mwenzangu.
Tena bora nimekutana na wewe leo. Mchawi mkubwa wewe. Dada mwanga wewe. Unajifanya unaijua dini. Kuta kuvaa manguo mburuzo, kumbe ni mwanga tu. Unaongeaje hivyo na mke wangu mbele yangu? Maili aliongea kwa kupaniki. Basi Jamila naye ndo akazidi kupaniki naye. Huyo ni mkeo mwanga. Ameloga mimba yangu imeharibika. Na mbaya zaidi, amechukua na kizazi changu. Sina kizazi mimi, wala siwezi kupata mtoto tena. Nimekuwa mgumba na kuchukia sana Alyana. Jamila aliongea hayo huku akiwa analia. Nilimuonea huruma japo sikuhusika na kumfanyia hayo anayoyasema yeye. Kumbe na kizazi huna shoga yangu. Rafiki yake mmoja alimuuliza. Maskini Jamila alifanya siri yake kipindi cha nyuma. Hata Hasani hakuwa anajua kama Jamila hana kizazi. Alijua tu ni mimba imeharibika, na mbaya zaidi tayari walishafunga ndoa. Basi katika kupaniki alijikuta anatoboa siri. Baada ya shoga yake kumuuliza, alijishtukia na kunywea kabisa. Ila malipo ni hapa hapa duniani shoga yangu, wala hujarogwa. Yule rafiki yake tuliko tunafanya naye kazi alimwambia hayo. Jamila my dear, mimi sio mwanga wala mchawi kama unavyonihukumu. Sijawahi kukuloga wala kukutakia mabaya. Naona tu Mungu ameamua tu kukulipia kisasi. Na hakuna kisasi chenye nguvu ya kusambaratisha kamwe. Kile kisasi ni juu yako na yeye atalipa yote. Mke wangu tuondoke. Maili aliyasema hayo, alinishika mkono kuelekea kwenye gari. Kabla tujapanda ndani ya gari, Jamila alizungumza. Na nitakukomesha na kuambia, tuone kama utajifungua. Lazima na wewe uwe kama mimi, nipo tayari hata kuloga. Jamila aliongea hayo kwa kupaniki. Maili alichukia kwa kweli. Alianza kupiga hatua kumfuata Jamila. Leo utajua mimi ni nani. Alimshika. Muda huo mashoga yake walikimbia na kusimama kwa mbali. Hani, muache bwana. Hapana, nataka nimfunze adabu leo. Acheze na vitu vyangu vyote, ila sio acheze na wewe, na sio yeye tu. Yoyote atakayesogelea kwa ubaya, sitomwacha hivi hivi. Maili aliongea hayo kwa hasira, na ndo mara ya kwanza kumuona vile, maana hata mimi mwenyewe niliogopa. Alimpakia Jamila kwenye buti la gari. Jamila kuamini kabisa, sio yeye tu, wote tuliokuwa pale hatukuamini. Baada ya kumpakia, Jamila alikuja upande wangu. Alinifungulia mlango, nilipanda japo kinyonge tu. Maili aliondoa gari eneo lile kwa kasi. Sikujua hata naenda wapi. Gari lilisimama nje ya kituo cha polisi. Maili alinifungulia mlango, aliniambia nishuke. Nilishuka kwenye gari, nilienda kumtoa Jamila kwenye buti. Baada ya Jamila kugundua kuwa ameletwa polisi, hakuwa na hofu sana, maana ni mtu maarufu sana. Alinipa matumaini na hakuna kitu Maili ataweza kumfanyia, maana mkuu wa kituo ni danga lake tu. Maili alimshika Jamila mkono na kuanza kumvuta. Tulipoingia tu ndani ya kituo, mimi na Jamila tulishangaa baada ya Maili kupewa heshima mpaka na mkuu wa kituo. Kuna nini mkuu? Mkuu wa kituo alimuuliza Maili. Jamila jicho likamtoka baada ya Maili kuitwa mkuu na mkuu wa kituo. Huyu naomba akae ndani mpaka nitakapoamua mimi kumtoa. Anamtishia amani mke wangu. Nataka awe na heshima kidogo. Sawa mkuu, hakuna shida. Mkuu wa kituo alimuita mmoja wa maaskari ampeleke Jamila sero. Jamila kuamini na danga lake, alikuwa mkavu kama vile amjui. Tuliondoka, tulifika nyumbani, nilikuwa nimenuna balaa. Maili alilijua hilo. Kwa nini umemfanyia hivyo Jamila? Sipendi namna unavyokuwa na huruma kupitiliza mpaka kusahau wewe ni bora kuliko chochote. Nimefanya vile ili akuheshimu na kwa ajili ya usalama wako. Maili, naomba uniambie ukweli kazi yako. Sawa, ila usije kuniwekea hofu. Mimi ni inspector. Siku hiyo ndipo nilijua kuwa Maili ni mtu mzito balaa. Basi baada ya kuniambia yeye ni mwanajeshi aliyebobea mafunzo ya kila aina na mafunzo yake alichukulia nje ya nchi. Nilimshangaa maana yupo simple tu, sio mtu wa kujikweza wala majigambo. Upande wa Hassan taarifa zilimfikia. Mashosti wa mke wake walienda kumwambia yote aliyosikia kutoka kwa Jamila. Hakika rafiki yako ndio adui yako. Hassan hakujua kama mke wake hana kizazi tena. Baada ya siku kadhaa, msikilizaji, Hassan alimtembelea Jamila selo huko. Hakukuwa na mengi ya kuongea zaidi ya kumpa Jamila talaka zake tatu. Jamila alilia sana, hakuamini kama huo ndo mwisho wake wa yeye na Hasani, mwanaume aliyempenda kuliko wanaume wote hapa duniani. Hassan alijikuta anadumbukia kwenye ulevi wa kupita kiasi, na sababu ya msongo wa mawazo, hali hiyo ilimpeleka kushindwa kufanya kazi kwa ufasaha. Maskini Hasani anasimamishwa kazi na kuanguka kiuchumi.
Upande wangu, baada ya miezi miwili nilijifungua watoto mapacha wa kike na wa kiume. Mungu mkubwa, baada ya kumpoteza mtoto mmoja amenipa wawili dabo. Ilikuwa furaha kubwa sana kwangu na hata mume wangu pia. Wazazi wa mume wangu nao walifurahi mno, na ndoo walikuwa wajukuu wao wa kwanza. Basi na zawadi ya gari na nyumba nikapewa nyie. Mungu huyu akiamua kuyabadilisha maisha yako sekunde moja tu inatosha. Ndugu msikilizaji, usikate tamaa, mapambano yanaendelea. Furaha niliyokuwa nayo haielezeki. Sikuacha kumshukuru dada Mage, maana yeye ndiye aliyesimama na mimi nyakati zote ngumu. Sasa nina nyumba ya kifahari niliyozawadiwa na mume wangu na gari la kifahari nililozawadiwa na wakwe zangu. Napendwa na mume mpaka wakwe. Nitake nini tena mimi? Baada ya miezi mitatu tangu nijifungue, tulifunga ndoa mimi na Maili wangu, baba wawili. Furaha kwetu ilizidi kuongezeka pale tulipowatazama watoto wetu. Nilijiona mwenye bahati na kibali kikubwa sana. Hakika Mungu amtupi mja wake. Baada ya mwezi mmoja tangu tufunge ndoa, nilimuomba Maili amwachie Jamila huru, kama kujifunza atakuwa ameshajifunza. Maili alikubali kumwachia Jamila na kumpa onyo kali, yani lolote baya litakalonipata mimi au watoto wangu, basi ajue kabisa hana maisha tena. Jamila aliniomba msamaha na kujutia yote aliyowahi kunitendea. Alionekana kujutia yote, sijui huko sero walimfanyia nini, maana alitoka akiwa na heshima na adabu zote. Nilimsamehe kiroho safi, sina baya mwenyewe, mama wawili mimi. Upande wa Hassan alipokutika sana kiuchumi, mpaka aliuza nyumba na gari lake na kwenda kupanga Buza huko. Pesa zake zote ziliishia kwenye pombe tu, na mbaya zaidi alianza kuvuta madawa ya kulevya. Alikonda na kufubaa, sio yule Hassan bosi tena, walimuita teja wa mtaa. Jamila yeye alirudi kwao, maana yeye alifukuzwa kazini pia. Watoto wangu walikuwa vyema kiafya tele, huku upendo kwetu ukiongezeka kila siku. Huyu wa sasa napendwa mpaka napendwa tena mwenzenu. Hakika Mungu anaweza kutupitisha kwenye magumu mpaka kumlaumu kwa nini anaruhusu yote yakupate. Kumbe ndo anakuandalia kitu kilicho bora zaidi kwako. Ndio maana tunaambiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Yeye ndo mwenye kujua hatima ya maisha yetu. Msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu fupi iitwayo Alyana. Mimi ni Jibu Ndara kutoka hapa hapa kijiji cha Hadithi. Asanteni na kwaherini. Msikose katika simulizi zijazo.